Nasongea mbele zako nipate msaada, nipate kibali kitokacho kwako Bwana. Unapohudumia wengine usinipite, unapogusa wengine Bwana usiniwache mikono mitupu.
Yesu
Mwaka unaanza na ninatamani kuanza na wewe, ninatamani kuanza na wewe Baba.
atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale, tawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu
Oh my God. Yes Lord. Reko sarabalabalababosha katalaba. Meko zaprihandariba. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki. Ni mchana mwema ulio na neema na kibali chako. Utakwenda kuchunguza tena na utakwenda kufanya jambo lisilo la kawaida katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Tunatakasisha ukumbi huu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaalika nguvu zitokao kwako Bwana. Tuna suppress na compressing powers of devil in the mighty name of Jesus. Maanjeli wote ambao wametuma kuinterfere na anything in this church, we kill you and we bury you in the lake of fire in the mighty name of Jesus. Na tunatangaza ya kwamba yeyote anazuilika asipate baraka, anaenda kuondoka nyumba hii na baraka. Kuna mtu anaenda kuondoka nyumba hii na nguvu mpya za mwaka mpya na neema na kibali cha Bwana na unabii wa kumpeleka siku ya kesho. Ninatangaza ya kwamba yeyote alikuwa amekaushiwa anga, siku ya leo kuna mvua ya neema inaenda kumwagika kwako katika jina la Yesu Kristo. Anayefungua milango amefika, na ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Atakufungulia mlango wa neema na mlango wa ushindi. Mwaka wa 2022 hakuna kuhangaika na hakuna kuomboleza tena. Taabu na balaa sio sehemu ya maisha yako. Ninasimama kwa nafasi yangu kama kuhani aliyetiliwa na mafuta na kutangaza ya kwamba siku ya leo mbingu zako zinaenda kufunguka. Maroho na uchawi na uganga na ushirikina waliokurushia siku ya leo inaenda kuteketea katika jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautaendelea watakuona ukiendelea katika jina la Yesu. Jumapili ya leo nimekuja na ujumbe wa Bwana ya kwamba kuna mtu anaenda kuchomoka, kuna mtu anaenda kupitia barabara ya baraka, laana hasitampata tena katika jina la Yesu. Bwana, ninasema ni asante. Nabarikisha ujumbe wa leo na ibada hii katika jina la Yesu, na kutangaza kila mahali sauti itafika. Kutakuwa na neema, kutakuwa na ukombozi, kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na kibali, kutakuwa na kuinuliwa, kutakuwa na upenyo usio wa kawaida katika jina la Yesu. Nasema ni asante, maana umesikia maombi yetu na umetenda. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh.
Too much, oh, excess love.
Inua mikono yako tusema Yesu unanipenda siku ya leo. Mwambie Jesus, you love me. Oh Jesus, I know you love me. Come on, somebody pray, clapping your hands. Just to tell Jesus, thank you. I know you love me. You love me. You love me. I know you love me. That is why today I'm here. I know you love me. I'm not here by an accident. I'm here because you love me. Jesus, you love me. You love me. You love me. I know you are going to heal me. I know you are going to do a miracle to me. I know you are going to do something. I know you love me. That is why I'm clapping my hands, celebrating you and worshiping you and giving you the honor and the glory because you deserve. In the name of Jesus. Hallelujah. Alafu kwa heshima zote unaweza pata nafasi yako uketi na Mungu akubariki. Amen. Uniruhusu siku ya leo nizungumze na mtu katika hii madhabahu.
Amen.
Mtu mmoja aseme Bwana Yesu, siku ya leo usije ukanipita unapotembelea wengine.
Bwana Yesu, siku ya leo usije ukanipita unapotembelea wengine.
Kama uko tayari useme haleluya.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
2022 haiwezi ikakuwa kama 2021.
Aha. Amen.
Nasema 2022 watu walio serious na Ukristo, Mungu atakuwa serious na nyinyi.
Aha. Amen. Hallelujah.
Nasema 2022, those who are serious in God, God will be serious with them.
Aha. Aha. Amen.
Glory to God.
Amen.
2022, walio hapa na wakasema ya kwamba watamuishia Bwana, wataishi maisha ya utakatifu, maisha ya uteua, maisha ya kumtumikia Bwana, maisha ya kuomba na kufunga, maisha ya kumtolea Bwana dhabihu na sadaka kwa madhabahu.
Aha. Aha.
God will be serious with you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Come on, celebrate Jesus.
Hallelujah. Amen.
I have one assignment on this platform, 2022.
Aha.
My assignment is to make you prosperous.
Amen.
Nasema assignment yangu ni kufanya mtu apate kupata baraka, apate kupata neema.
Amen. Amen.
Nasema kuhani anasema hivi, assignment yangu katika hii madhabahu, assignment yangu hapo social media, assignment yangu hapo kwa redio, it is to make you prosperous.
Aha. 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 Amen.
Glory to God.
Amen.
Somebody say, I'm receiving spirit of prosperity.
I'm receiving spiritual prosperity.
I will prosper in the name of Jesus.
I will prosper in the name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Tukiwa hapa ningependa tukaribishe wasikilizaji wetu kwa redio kwa makofi mazuri tu. Na kuna wengine wanatupata pale social media, Facebook. Facebook wapatiwe makofi yao na tusaidiwe haraka hapo. Glory to God. Kama uko hapo social media, especially Facebook, try to share this message to your timeline and God is going to bless you. Amen. Oh my God. Jesus, you love me too. Jesus, you love me.
Too much, too much, too much of excess love.
Jesus, you love me too much. Oh.
Too much, too much excess love.
Jesus loves you.
Amen.
Do you know that?
Yes.
Many people wanted you to be dead, but Jesus loves you too much. Many people wanted you to be sick. Others never wanted you to cross 2022.
Aha.
But Jesus loves you too much.
Amen.
You will prosper because Jesus loves you.
Amen.
You will be a mighty woman of God because Jesus loves you.
Amen.
You'll be a mighty man of God because Jesus loves you.
Loves me.
Nothing can stop the agendas of Jesus upon your life.
Amen.
I say nothing can stop the agendas of Jesus in your life.
Amen.
It doesn't matter where you are.
Aha.
It doesn't matter whether you are educated. You are not educated.
Aha. Aha.
It doesn't matter whether you are Mukamba. You are not a Mukamba.
Aha. Aha.
You are white, you are black, you are yellow.
Aha.
It doesn't matter. Jesus loves you.
Amen.
I say Jesus loves you.
Amen.
And Jesus is going to make you prosperous.
Hallelujah.
Ah.
Ah.
Wangapi wanajua baraka zinakuja?
Mimi hapa.
2022, 2022, penda Mungu, kaa na utakatifu, chukia dhambi, tolea Mungu dhabihu, fanya ibada na ingia kwa ibada kwa mkusanyiko wa wale wengine.
Amen. Aha. Amen. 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 Amen.
Your story will be different.
Hallelujah.
Penda madhabahu na penda kuhani. Penda anayebeba ujumbe.
Amen. Aha.
Penda anayebeba baraka zako.
Amen.
Come on, celebrate Jesus. Oh, mapala pako zakata.
Hallelujah. Hey, Kadabos.
Hey, hey.
Aha.
Somebody say Jesus.
Jesus.
Nothing can stop you. Nothing can stop you.
Amen.
No witch alive No witch dead can stop blessing of God coming upon your life.
Aha. Aha. Amen.
You see, can I help you before even I preach?
Yes, man of God.
Kupigwa vita na watu haiwezi kusababisha Mungu asimamishe kukubariki.
Aha.
Kama ingekuwa kupigwa vita na watu ingesababisha Mungu asitubariki, hatungekuwa hapa tuko leo.
Aha.
Kwa hivyo unaposema ya kwamba unajua napitia vita nyingi, tafadhali tenganisha vita na baraka.
Aha.
Vita ni kitu ingine, baraka ni kitu ingine.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Tenganisha vita na baraka.
Aha.
Ni kweli wanaweza kuwa wanakuroga, wanakulaani, lakini baraka ya Mungu haiwezi kusimamishwa na laana zao.
Aha. Amen.
Kama ni hivyo wangekuwa wametumaliza kitambo sana.
Aha.
Lakini bado tunaendelea.
Amen.
Nasema nimekuja kukwamua mtu leo na nikuambie utaendelea.
Aha. Amen.
Liwe na liwalo.
Aha.
Mtu yeyote anakaribiananga na hii madhabahu.
Aha.
Nasema mtu yeyote, awe mama, awe mzee, mvulana na msichana, mtoto anayenguza hii madhabahu, kufanikiwa ndio utafanikiwa.
Aha. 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 Amen.
Sema yes Lord.
Yes, Lord.
Sema here you man of God.
I hear you, man of God.
Amen.
Amen.
Jana nilianza ujumbe wa kuvunja roho inaitwa roho ya delay, na leo ninamalizia ujumbe wa jana na subtopic ama subtitle tunaita Destroying Spirit of Limitation. Nataka unisikize siku ya leo vizuri sana, maana uwezo wa mtu wa kubeba mafuta kwanza unategemea teaching, mafundisho.
Amen.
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 Naonanga watu wanatamani anointing, wanatamani kuprophesy, wanatamani deliverance, but it cannot come unless first you are smart in teaching. You understand the teachings of the Bible.
Amen. Hallelujah.
Somebody receive the grace of teaching the Bible.
I receive it.
Hallelujah.
Amen.
Nilifurahishwa sana na ushuhuda wa mama moja alikuja hapa jana. Anasema, mtumishi wa Mungu, kila wakati uko kwa redio huwa tunakusanyika tukusikize. Anasema ya kwamba alisikiza maujumbe akasema ya kwamba sijawahi sikia mahubiri kama hayo. Mwingine alinipigia simu juzi akaniambia, Pastor, ile mkesha mlikuwa nayo kwa redio, mimi sijawahi sikia mhubiri wa aina hiyo.
Amen. Hallelujah.
Inaitangwa the grace of teaching priest.
Amen.
Neema ya kuhani wa kufundisha.
Hallelujah.
Watu hawawezi kuinuliwa mpaka kwanza wafundishwe.
Aha.
Nasema leo nitakufundisha, leo nitakuombea.
Amen. Amen.
Wewe uko kwa redio, wewe uko kwa social media, wewe uko kanisani, hata wale walio nje ya kanisa, mbingu za Bwana zitakufikia.
Aha. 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 Amen.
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 Kwa hivyo naongea kuhusu kuvunja roho ya limitation. Wale ni mara ya kwanza kujiunga nasi hapa, kunaitwa Kings Love Ministry Kathekani. Mimi naitwa Apostle Meshack Kiilu. Kumbuka ibada zetu zinakuanga kila siku kutoka Monday to Friday, lunch hour, mida ya saa 6 to saa 8. Ukifika hapa utatupata. Saturday huwa tunaanza saa 3, inaitangwa PhD, Prophetic Healing and Deliverance Service, ambayo inakuanga very very powerful.
Amen.
Inaanza saa 3 asubuhi mpaka mida ya saa 6. Jumapili tunaanza saa 2:30 na tunaendelea.
Amen. Amen.
Kathekani iko wapi? Kathekani ukiwa Mtito wa Ndei, uliza wale majamaa wa pikipiki, waambie wakulete hapa. Ukiwa Kambu, uliza majamaa wa pikipiki, waambie wakulete hapa. Kama unatoka Kilumelo, unatoka na huko Subati, ukifika Darajani, ukifika Mdhunguni, ukifika Mbetwani, anza kuulizia hapo. Amen.
Amen.
Definitely utaelekezwa. Watu wanajua Kathekani, na kuna kamlima kako hapo ambao ni kama kale kamlima kalionekana wakati wa Musa, kalikuwa kanawaka moto.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Juzi mtu akatoa ushuhuda hapa last year ama last year but one, tanipunguzia kimbo kidogo. Mtu alitoa testimony akasema ya kwamba amekuwa akifanya kazi miaka mingi sana, akafika mahali ni kama aliretire ama akawacha ile kazi after kuifanyia kazi miaka nyingi sana, lakini wakati aliacha ile kazi na akakuja huku na akajiunga na hii madhabahu, kile kimemshangaza ni kwamba ile maendeleo amepata kwa miaka michache inapita ile miaka alikuwa ameajiriwa kazi.
Amen.
Akasema amejenga, anasomesha watoto masomo ya juu, Na nikaanza kutafakari nini kilimzuia, maana anasema alikuwa anafanya kazi, alikuwa na mshahara, alikuwa anakaa sehemu nzuri, na alikuwa anakaa na watu wakubwa.
Aha. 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 Aha.
Nini kilimzuia wakati huo asije akaendelea kwa haraka, akuje kuendelea wakati ambao inakaa ni kama ametoka kazi, lakini anaanza kuendelea haraka?
Amen.
Nikadiscover kuna spirit inaitangwa spirit ya speed governor.
Aha.
Speed governor ni roho ya limitation. Huwa inakuwekea kiwango na uwezi ukapita kile kiwango.
Amen. Aha.
Inakuwekea kiwango na uwezi ukapita. Na ni mpaka siku ile itafunguliwa ndio utaona maisha yakianza kuwa mazuri.
Aha. Aha. Amen.
Ninakuambia hata ukaondoka hapa uende Amerika na bado uko na limitation, utakuta Wakenya wanahangaika Amerika.
Aha. Aha.
Utakuta Wakenya wanahangaika Nairobi.
Amen.
Utakuta Wakenya wanahangaika Mombasa.
Aha.
Maana walienda na roho inaitangwa ya limitation.
Aha.
Na leo nimekuja kukufunjia roho ya limitation.
Aha.
Huenda nisiongee na kila mtu leo, lakini mimi ninajua ya kwamba roho ya kiwango ikiondoka kwako, unaweza kuenda kila mahali unataka.
Aha. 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 Aha.
Nasema roho ya limitation ikivunjika, unaweza ukatembea vile unataka.
Aha. Amen.
Nasema speed governor ya mashetani ikiondolewa, unaweza ukaendesha gari yako vile unataka.
Aha. Amen.
Wangapi wako tayari tufunje roho ya limitation?
Mimi hapa.
Glory to God.
Amen.
Wale wamewahi kuwa na mbuzi ama ng'ombe, sometimes kuna wakati huwa tunasifunga mahali, especially wakati huu kuna nyasi, kuna mvua, mara mambo kama hayo, huwa tunafunga ng'ombe mahali na kamba, alafu tunaipatia allowance. Vile kamba iko mrefu inastahili kukula hapo.
Aha.
Haiwezi ikapita hapo, itakula isunguke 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 isunguke, na ikimaliza chakula kile kiko pale, hakuna kazi nyingine inaweza kufanya, itafanya kulala.
Aha.
Hivyo ndivyo wengi wenu mmefanyiwa.
Aha.
Mmefungiwa mahali, mkapewa kachakula kidogo, mshakula mmemaliza.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hamuna uwezo mwingine.
Aha.
Nimekuja kukata kamba.
Aha.
Nasema nimekuja kukata kamba ndio ukakule mahali unataka.
Aha. Aha.
Kwa Facebook sema I receive.
I receive.
Kwa redio sema I receive.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
2022 ni mwaka wa vita vya kiroho.
Amen.
Tunakabiliana na kila roho ambayo inasema hapana katika maisha yetu.
Amen.
Tunakabiliana na kila laana inasema tusije tukaendelea.
Aha.
Ni vile sione watu wako ready siku ya leo, lakini kamba waliokufunga ndio tunaita limitation, na ni lazima tutaikata kamba waliokufunga.
Niko tayari. Aha. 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 Aha.
Limitation ya kipesa, limitation ya kimaendeleo, limitation ya kiufanisi, limitation ya kielimu, limitation ya kimasomo.
Aha. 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 Aha.
Hiyo ndio nimekuja kuivunja leo.
Aha.
Sijakuja kuongea any other message.
Aha.
Nimeleta ujumbe ambao utaleta deliverance, restoration na utaalika prophecy.
Aha. Aha. Aha.
Are you ready, somebody here?
Aha. Yes.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Powers of limitation, wherever you are, crush by fire, crush by fire, in the name of.
Powers of limitation. Wherever you are, crush by fire. Crush by fire. Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mhubiri 10 mstari wa 5.
Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuwa tu kabla sijakuja ibada nikaona ripoti mahali ilikuwa imeandikwa ya mtu mmoja anasema yeye ni mwalimu na anasema kwamba amefanya kazi miaka 60 lakini alishindwa kujenga nyumba yake. Ameretire bila kujenga nyumba. Nimewaona watu wamefanya kazi miaka 60 wamerudi nyumbani na karatasi hivi ya manguo, hakuna kitu wanabeba. Maana hakuna kitu walipata, licha ya kwamba wametumia umri wao na miaka yao na nguvu zao kufanyia kazi ambao haijawaletea matunda.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Kupata kazi haimaanishi kama utaendelea.
Aha.
Kupata hela haimaanishi kama utaendelea.
Aha.
Kuna watu wamewahi kamata hela vizuri, lakini hawajawahi endelea.
Aha. Aha.
Kusoma haimaanishi utaendelea.
Aha.
Kuna vitu vya kiroho lazima ukabiliana nazo.
Aha.
Nasema kuna vitu vya kiroho na ni lazima upatane na nabii mtumishi wa Bwana anayeelewa masuala ya kirohoni na apate kukufungua.
Aha. Aha. Amen. Hallelujah.
Nimetumwa na Bwana nitangaze hivi ya kwamba Siku ya leo speed governor ya maisha ndio tunakwenda kuitoa.
Aha. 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 Aha.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono yako sema nateremsha neema.
Nateremusha neema.
Limitation, sema limitation.
Limitation.
Ninajua nikianza kuuliza wewe maombi gani unataka Mungu akujibu saa hii, utasema unataka pesa. Amen.
Amen.
There are people having that money but they are not progressing. Najua nikikuuliza unataka nini Mungu akusaidia nini, utasema nataka biashara, ufunguliwe kisupermarket. Kuna watu wamefunguliwa hiyo kisupermarket na wakaifunga. Amen.
Amen.
Najua sometimes maybe unaweza kusema nataka kusoma, na si vibaya kusoma, lakini limitation ikiwa imewekwa juu yako, huwezi ukaendelea.
Aha.
Glory to God. Na ni mpaka tukubaliane na ukubali nimetumwa na Bwana, na ukubali Meshack ako na ujumbe, unaweza ukasaidia mtu.
Amen. Aha. Aha.
Ni lazima ukubali ya kwamba hii madhabahu iko na injili ya kipekee, injili ya kukusaidia.
Amen. Aha. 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 Amen.
Teremsha neema nione.
Nateremusha neema.
Sema limitation.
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 Break by fire.
Break by fire.
Break by fire.
Break by fire.
In the name of Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 7.
Jesus.
Maandiko inasema, when we were at Mount Sinai, the Lord our God said to us, you have stayed at this mountain long enough. Break the camp.
Aha.
Limitation is a demon that makes you to stay in one level for long time.
Aha.
Mungu akatembea kwao akawaambia kwamba mmekaa sana. Hey, mmekaa sana kiwango kimoja.
Ulipokuwa. Aha.
Ni masaa ya kuvunja kambi. Maana hapa mliwekwa, mumewekewa roho inaitwa limitation.
Aha.
Hiyo kitu ndio nilikataa katika maisha yangu.
Amen.
Kama wanaume wanapata milioni tutapata.
Amen.
Wanaume wanaendesha magari tutaendesha.
Amen.
Wanaume wanajenga tutajenga.
Aha.
Aya.
Hallelujah.
Kama harusi zinaendelea kuweko utakuwa na harusi. Ni vile sielewi naongea na nani hapa.
Na Israel.
Kambi lazima tutaivunja leo.
Amen.
Sema roho ya limitation niwaachilie siku ya leo katika jina la Yesu.
Roho ya limitation niwaachilie siku ya leo katika jina la mwaka wa 2020
Mwaka wa 2022 sitatembea na wewe.
sitembea na wewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Limitation, limitation. Mungu akaja akawaambia hapa mumekaa. Aki mumekaa sana.
Aha.
Kiwango ni kimoja for so long time. It is time to break the camp and move on.
Amen. Aha.
The ceiling, unajua kuna roho inaitangwa roho ya ceiling.
Hallelujah.
Kuna roho inaitangwa roho ya ceiling. Unawekewa, unakuwa huwezi pita hapo. Unachezea hapa tu, wamekupatia grace ya mahali kidogo, huwezi pita hapo. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
And lazima tukubaliane wadugu na wadada. Na tuseme 2022 hii mwaka haiwezi kuwa ya kawaida.
Amen.
Sijasikia amina nzuri hapo.
Amina.
Nasema haiwezi kuwa ya kawaida hii mwaka.
Amen.
Roho ya ceiling tunaitoa, hata hatutoi peke yake, tunaitoa pamoja na roof yenyewe.
Amen.
Nasema roho ya ceiling tunaitoa pamoja na roof yenyewe.
Amen.
Tingiza mtu mwambie, tukimaliza ibada ya leo
Tukimaliza ibada ya leo nitapenya watu washangae katika jina la Yesu.
nitapenya watu washangae katika jina la Yesu. Nimekuwa pastor kwa miaka 7 ya kwanza. Nimekuwa very faithful pastor, very faithful tither, mtu ambaye nilikuwa nainua madhabahu kila wakati, lakini niliwekewa kiwango. Amen.
Amen.
Kiwango cha kuwa ya kwamba nilifungwa kiasi ya kwamba ninakopa fare ya kuja kuhubiri. Miaka 7. Wacha nikwambie, kutokosa kujua kwako kunaweza kufanya uhangaike forever.
Aha.
Am I talking to somebody? Na ni lazima uamue na roho yako yote ya kwamba nitafuata mtu ambaye number 1 ako na kitu inaitwa experience, na number 2 mtu ako na revelation, na number 3 mtu aliye na neema, na number 4 mtu ana uwezo wa kutamka maneno kwa anga na yanatimia.
Yes. Aha. Amen. Aha. Ah. Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
I receive it.
Siku moja nimekuja hapa nimelala. Nilikuwa naomba hapa. I think it was on a, ilikuwa siku hakukuwa na watu, nilikuwa peke yangu tu hapa ninaomba. Mungu akaniambia kwamba hizi vitu unaomba si ati mimi sijakupatia. Kiwango ndio umewekewa. Amen.
Amen.
Oh, nikauliza Mungu, you mean ni kulimitiwa, nimefanya kulimitiwa? Akaniambia yes. This is limitation. You must break it. Glory to God.
Amen.
And I'm telling you, miaka hiyo 7 yangu ya kuhubiri. Sasa after hiyo 7 years nimehubiri miaka ingine miwili. Hii miaka miwili nimehubiri ni zaidi ya ile miaka 7 nilihubiri.
Amen.
Zile baraka niliziona hata kwa mwaka mmoja peke yake ni zaidi ya kile nimewahi ona miaka 7.
Hallelujah. Aha.
Nimekuja hapa nitangazie mtu.
Aha.
Ile baraka utaiona 2021 ni zaidi ya zile baraka umewahi ziona tangu uzaliwe.
Aha. Amen.
Ukisema amina kwa social media, kamata neema.
Amina.
Kwa redio ukisema amina, kamata neema.
Amina.
In the name of Kitabu cha Luka chapter 5 verse 1 to 7, nataka tusomewe hapo, maana kuna mtu tu mahali mimi ninamtafuta.
Jesus.
Kuna mtu ninamtafuta leo.
Amen.
Nasema kuna mtu ninamtafuta.
Amen.
Kuna mtu nimetumwa juu yake.
Aha.
Tumvunjie roho ya limitation.
Aha.
Ndio uone vile maisha itakuwa mazuri.
Amen.
Ndio utaanza kuenjoy baraka za Bwana.
Amen.
Hii mambo ya kuombaga maombi yanakaa miaka 5 bila kujibiwa, tulimaliza 2021.
Aha.
As you'll be praying, God will be answering.
Amen.
Nasema utakapokuwa ukiomba.
Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Nasema utakapokuwa ukiomba, naye Bwana atakujibu.
Aha. Amen.
Limitation ikiondolewa, baraka zinaingia haraka.
Aha. Amen.
Nimetumwa na Bwana nitangaze chini ya agano ya miaka 7, chini ya agano ya masaa 7, a miracle will happen before 7 hours are over.
Aha. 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 Aha.
You will have a testimony.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Listen to me. Kuna agano niliingiana na Mungu tangu niliposoma hiyo kitu. Nikaona ya kwamba nimekaa miaka 7 nikiwa limited. Nami nikaingia kwa covenant.
Aha.
Nikamwambia kile changu kinastahili kukuja kisichukue masaa 7.
Amen.
Nikaitoa 7 years, nikaiweka 7 hours.
Amen.
I decree by the decree of heaven.
Aha.
Any genuine daughter on this platform, genuine son on this platform, you are in that covenant right now.
Aha. Aha. Amen.
Within 7 hours from now, you will celebrate.
Aha. Aha.
I say you will celebrate.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Anga yangu hailalishangi muujiza. Anga yangu hakuna kulala kwa muujiza. Ukitangazwa unatimia.
Amen.
Lakini lazima tupate watu wala pia nao wanaitangwa genuine people.
Aha.
Genuine people. Genuine people.
Amen.
Mungu alikuwa ananiambia asubuhi, ananiambia kwamba mtu yeyote genuine atakuja in contact with your voice will have a miracle.
Aha.
Will have a miracle.
Amen. Amen.
The problem of the church is many people are not genuine.
Aha.
They are just in the church, but they are not genuine. They are not with the man of God. They are not with the spirit of the man of God.
Aha. Aha.
They are in the church, but they are not moving with the man of God.
Aha. Aha.
When the man of God is serious, they are not serious.
Aha.
When the man of God is praying, they are not praying.
Aha. Aha.
When the man of God is giving, they are not giving.
Aha. Aha. Aha.
2022, you must be serious.
Amen.
I say you must be serious.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Huyo mama alikuja hapa jana, alisema hivi. Alisema nilifundisha kuhusu madhabahu tatu. Madhabahu ya kule amezaliwa, alikuwa anasikia kwa redio. Madhabahu ya mahali ameolewa na madhabahu ya mahali ako. Na nikasema hizo madhabahu tatu lazima uvunje. Na anasikia kwa redio na akachomoka siku moja akakuja hapa akavunja ya kwanza.
Aha.
Akasema sasa nimebaki na mbili na hizo mbili bado nitazivunja.
Amen.
Huyo ni mtu anatembea na roho ya kuhani.
Hata kama si mshirika wa hapa kila wakati, lakini ni mtu anaandamana na neno la kuhani.
Aha. Amen.
Be genuine 2022.
Aha.
The conduct of this anointing will change your life.
Aha. Amen.
Somebody say yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Let me help you. The reason why we are not assisting you is because in one way or the other, you are a crooked person.
Aha.
Crooked, very crooked person. Very crooked person. You are a very crooked person. You are not genuine. We are genuine to you. You are not genuine to us.
Aha.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
We seek God on your behalf, but you are not genuine to us and you are not genuine to God.
Aha.
That is the reason why you are not being blessed. Glory to God.
Amen.
The day you will be genuine to me, God will approve the words I speak to you.
Amen.
I said the moment you are going to be genuine to this grace, any word I speak to you, God will approve it.
Amen.
God will approve it.
Amen.
Mungu ataithibitisha.
Amen.
Tingiza mtu mwambie, be genuine to this altar.
Be genuine to this altar.
2021, 2022, please stop joking.
2022. Please stop joking.
Na ndio ninakuomba vizuri, mimi nakuomba vizuri. Mimi najua nina uwezo wa kuinua mtu.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Umecheza hiyo miaka yote, sasa simamisha mchezo.
Amen.
Simamisha mchezo. Ukiambiwa left, right, left, right, unapinduka vile mnaambiwa. Left, right, left, right, left, forward march, una move vile mnaambiwa.
Amen.
Kubali komanda wako akuwe mmoja.
Amen.
Sio wewe unajikomandi na unangojea pia tuko command.
Aha.
Komanda akuwe moja.
Amen.
Akisema tunaelekea south ni south.
Aha.
Tunaelekea north ni north.
Aha.
Akisema tunasimama tunasimama.
Amen.
Akisema kuzunguka mara saba ni mara saba, sio sita.
Aha.
Akisema unajichovya kwa mto Jorodani, sio mto wa Kambu. Are you understanding what I'm talking about?
Aha. Yes.
Tingiza mtu mwambie be genuine.
Be genuine.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Akikuambia wacha kuingiana na watu ambao they are enemies of God, stop that. Amen. Stop that.
Amen.
God will not allow the blessing of God to come to you wakati you have friends who are his enemies.
Aha.
Mungu hatakubali baraka ya Mungu kuja kwako wakati ambao unakutananga na watu na unakaa na watu ambao they are not born again and you are not changing them.
Aha.
Light and darkness cannot have fellowship.
Aha.
Giza na nuru haziwezi kaingiana.
Aha.
Ati wewe marafiki wako ni wale hawajaokoka na unangojea ubarikiwe. Hakuna kubarikiwa. Maana ukibarikiwa utapelekea wale hawajaokoka. Kwa hivyo hawatawahi okoka.
Aha. Mm.
Kama uko na marafiki ambao hawajaokoka na mnakaanga pamoja na wao na unangojea Mungu akubariki na hauwabadilishi, then inamaanisha kwamba you are in the same darkness with them.
Aha. Aha. Aha.
Glory to God. Are you understanding what I'm talking about?
Amen. Yes.
Kama kuna marafiki ambao hawajaokoka na mnashindanga na wao na uwabadilishi, inamaanisha wamekuoverpower.
Aha.
You are like them.
Mm-hmm.
Kama uko sister na unaolewa na mtu hajaokoka, inamaanisha kwamba wewe hujaokoka.
Mm.
Sijasikia mimi hapa.
Amen.
Kama wewe ni brother na unaoa mke hajaokoka, ni kumaanisha ya kwamba wewe kwanza hujaokoka.
Aha.
Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Uko hapa na unafuatwa na mwanaume na unajua hajaokoka, inamaanisha vizuri wewe hujaokoka.
Aha.
Tingiza jirani yako mwambie ninaona hivyo apostle anaongea ni kama kweli, ni kama wewe hujaokoka.
Ninaona hivyo apostle anaongea ni kama ni kweli.
Tingiza mtu mwambie hivi ninaanza hapa, tumeanza kupitia leo. Ai ai ai, hapa tumeanza kupitia hapa.
Hapa tumeanza kupita.
Wewe ni kama hujaokoka wewe.
Wewe ni kama hujaokoka wewe.
Glory to God.
Amen.
Ni lazima wale, kama utatembea na baraka za Bwana, ni lazima wale watu mnakutana na wao muwe mnaongea lugha moja.
Aha.
Kama ni lugha ya imani, ni lugha ya imani.
Amen.
Mnatiana moyo.
Aha.
Sisemi ya kwamba hutafanya kazi na watu hawajaokoka, lakini hii ushirika nyingi na mtu hajaokoka na wewe ubadilishi yeye, inamaanisha wewe hujaokoka.
Aha.
Sijasikia mimi na hapo.
Amen.
Nipitie hapo ama niwache?
Pitia hapo.
Glory to God.
Amen.
Una mtu mnaweza kukutana masaa mawili na muongei mambo ya Mungu, ni kumaanisha hujaokoka.
Amen.
Amen.
Sometimes huwa ninatoka kwa ofisi kiroho. Ministerial team yetu sometimes ikimaliza ibada inapenda kukaa pale, kuna mambo wanakuanga wanafanya pale. Kwa hivyo sometimes huwa ninachomoka kwa ofisi kiroho, ninaenda kukaa hapo kwa ukuta. My Jesus, ukasikia zile vitu wanaongea. Tumemaliza ibada saa hii na hakuna kitu ya ibada wanaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu cha ibada wanaongea.
Amen.
Kwanza wameleta za mastori, wanafuta mastori ya kwao. Na even sometimes physically na kujanga nasimama kwa dirisha. Glory to God.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie we must have fellowship with born again people.
We must have fellowship with born again people.
Do you know mkikutana wawili na mnaanza kuongea mambo ya Mungu, utakuta kuna kitu utasaidia huyu na kuna kitu kitatoka kisaidia huyu.
Aha. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umewahi kutana na mtu ukiwa chini na mkaanza kuongea mambo ya Mungu, kitambo muachane unasikia amekuinua.
Aha.
Hiyo ndio ushirika nataka 2022.
Amen.
Nasema hiyo ndio ushirika nataka 2022.
Amen.
Sitaki kukuta mama wa nyumba hii umeenda kukaa nje ya kibanda cha mtu, mnaongea nini na hajaokoka?
Aha.
Ati uko hapo nje ya duka yake, mnaongea nini na hujaokoka? Ushindwe kabisa maana hujaokoka.
Amen. Preach it, man of God. I love it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna tabia unaweza kuwa nayo na hutawahi ona Mungu.
Aha.
Si uniangalie vile mimi huwa ninakaa. Si uniangalie wewe. Amen.
Amen.
Mara ngapi umewahi kuta tunaongea na watu tunapiga mara ngapi?
Aha.
Amen.
Amen.
Mara ngapi umewahi nikuta ati oh, apostle ndio huyo anapiga story kule. Huwezi kubeba utukufu wa Bwana kama wale watu unainda mingu na wao ni watu wasio na utukufu.
Aha.
Umevaa nguo ya white wanakupakapaka matope. At the end of it, kitambo wiki ikwishe, wewe si white, wewe si black, wewe si brown, hata wewe hujui wewe ni nani. Glory to God.
Amen.
And that is why unashindwa kusoma neno la Mungu. Unakaa na neno la Mungu huwezi soma.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Ni lazima utunze roho yako.
Aha.
Wale watu wanaongea na wewe, they are very important.
Aha.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Tingiza mtu mwambie saa hii unaokoka.
Saa hii unaokoka.
Sema Bwana Yesu.
Bwana sema
Make sure unasikia akiongea. Kama aongei unainua tu mkono unaona vile tutamtoa hapa kanisa nje. Saa hii sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Sema Bwana Yesu, Bwana ninakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Leo hii nimeokoka.
Leo hii nimeokoka.
Kristo ni Bwana.
Kristo ni Bwana.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
That is very important kwa sababu kama nitakufunjia limitation, Mungu akubariki na watu wanaenda kukula baraka na wewe ni watu hawajaokoka, hiyo haiwezi ikatendeka.
Aha.
Glory to God. It can't happen.
Amen.
Kama nitakufunjia laana hapa, Mungu akubariki. Na wengi wenu, hiyo tu ndio shida. Hiyo tu ndio shida. Mungu anaangalianga, anaona your problem is your friends, they are enemies of Zion.
Aha.
Amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
And let me tell you, the enemies of God, no matter how you convince yourself, the enemies of God, they are your enemies too.
Amen.
Mtu yeyote mnashirikiana na yeye na si mtu wa Mungu, shetani anamtumia. Let me help you. Kila mtu duniani ako under assignment.
Aha.
Inategemea the power behind you ni power ya aina gani.
Sure.
Kuna wale power behind them is power of God. Wale wengine ambao hawapendi mambo ya Mungu, hawapendi mambo ya maapostles, wanaongea kinyume na makanisa, ndio hao, they are under power of the enemy.
Aha.
No matter how they cheat you here, they are bewitching you.
Aha. Aha.
They are being used as monitoring agent.
Aha.
They are monitoring you.
Aha. Aha.
Karabashakalabalaba.
Hallelujah.
Wherever you are, I command change. I command transformation.
Amen. Amen.
2022, be found faithful.
Aha. Amen.
Be found righteous.
Amen.
In the name of...
Jesus.
Let me help you. Unaona huyu ni shosho ako na miaka inaelekea 8 ama 90 ama 100. Amen.
Amen.
Huyu shosho akifanya urafiki na huyu msichana, huyu ni msichana mdogo ako high school. Akifanya urafiki na huyu msichana waongee mambo ya imani, urafiki wake na huyu uko na msaada kuliko yeye akiwa na urafiki na shosho mwingine.
Amen. Amen.
Sit down. Amen.
Amen.
It doesn't matter the age. Become a friend to somebody who is friend to Jesus.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Now this is the problem of the church. This is the real problem of the church. God cannot bless people who are members of the sect of the enemy.
Aha.
They are members in the groups of the enemy.
Aha.
You are waiting. The people who are speaking against us, you are friend of them.
Aha.
The people who are cursing us, you are friend of them. Anytime God is looking at you, he sees you as his enemy.
Aha. Amen. Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
We are in this year for real business.
Aha.
And I'm very sure somebody is going to be blessed.
Amen.
But you must change your behavior. You must change the people you fellowship with.
Amen. Aha.
Ndio ninakuambianga kamkutano hata nikawapi, as long as nika watu wa Mungu. Yesu anasema wawili mahali wawili watakutana na wanipatie heshima, niko hapo katikati.
Amen.
Don't measure us with the money that we have. We may not have money, but as long as we have Jesus, as long as we have Jesus, as long as we have Jesus, we can help you.
Aha.
Somebody say, I have Jesus. Somebody say, I have Jesus. Sikiza mtu mwambie niko na Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God. Na ndio wakati Yesu alikuwa anataka kuchukua wanafunzi wake, watu wa kushinda na yeye, alikuwa anakuja anamwambia, kuja toka kwa hao watu, kuja nifuate. Anakuja hapa anaangalia mwingine anasema, kuja kuja nifuate. Toka kwa hao watu.
Aha.
Mwingine kuja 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 nifuate. Anaenda tena anamwambia, wewe kuja, usiingiange kwa hao tena, kuja nifuate. Kuja kuja nifuate.
Aha.
Akawachukua wakaenda kukaa katika anga yao.
Aha.
Maana kuna watu wakikutana na wewe wana najis anga yako.
Aha. Aha.
Kila ninaongea ni very very important.
Aha.
Nasema kuna watu wakishirikiana na wewe wanaweka najis anga yako, wanachafua anga yako.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Hii uchawi ya kusemanga you see I'm social to everybody, that is nonsense.
Aha.
Unajua mimi ni rafiki wa kila mtu. Wewe si rafiki wa kila mtu, wewe ni rafiki wa maadui wa Mungu.
Mm.
Na ndio unasababisha kanisa isiendelee.
Aha.
Kama huwezi ukawabadilisha ama. Glory to God.
Amen.
Niliona siku nyingine juzi pastor mwingine alikuwa anasema, unajua kuna hii kitu inaitwa cremation, something like that. Mtu akikufa anachomwa. Amen.
Amen.
Na pastor wanakubali, wanasema hiyo kitu ni mzuri sana. Mtu badala ya kwenda kuzikwa si uchomwe. Nikaangalia nikasema enyewe my people, Biblia vile inasema ni ukweli na neno la Mungu linakuja kutimia. My people perish for lack of knowledge.
Aha.
Jesus himself hakuchomwa. Glory to God.
Amen.
Watu wote kwa Biblia ambao tunawafuata hawakuchomwa.
Aha.
Na hii kuchomwa, watu wanachomwa ni dini na ni dini nyingine ambao huwa wanaamini ng'ombe ndio Mungu wao.
Aha.
Wale wanaendanga kuchomana Kariakoo wanaamini ng'ombe ndio Mungu wao.
Aha.
Unakaa hapa unamtumikia Bwana, unaenda kuchomwa na watu wanaamini ng'ombe.
Aha. Aha.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Sema Bwana Yesu, sitaki kuangamia 2022.
Bwana Yesu, sitaki kuangamia 2022.
Mtumishi wako anapovunja roho ya limitation,
Mtumishi wako anapovunja roho ya limitation,
niko tayari nikae vile unataka.
niko tayari nikae vile unataka.
Na ndio kitabu kile cha Psalms, na Mungu ainuliwe sana kwa walimu wa Sunday school waliotufundisha Psalms chapter 1 verse 1, kuadhimwa. Ni mundu ula utaenda utaona wandu ala thuku.
Aha.
Ukuadhimwa. Ona Biblia, ona kikalo chala atende kala. Amen.
Amen.
Ati umeokoka na marafiki yako ni watu wanakunywanga pombe, ni watu wanakunywanga sigara, ni wamama wanavuta mbaki na wanaenda kwa washirikina. Na kubarikingi hapa wanaenda wanachomoa. Hivi vile unaona wanaendelea ni zile baraka zako wameiba. Glory to God.
Amen.
Tingiza mtu mwambie apostle anakusaidia na unamwangalia vibaya.
Apostle anakusaidia na unamwangalia vibaya.
Glory to God. Do you know, like for whole week huwa ninaona watu Friday, Saturday na Sunday. Kutoka Monday I'm indoors. Asisemi ukae hivyo kwa sababu huwa anafanya kazi. Lakini Monday niko kwa nyumba, nimefunga ndani.
Aha.
Natokaka tu. Hii anointing unaonaka niko nayo. Unafikiri ni kitu naweza pata rahisi hivyo? Kutoka Monday niko kwa nyumba ndani, na sitokangi. Nataka nibarikiwe kama apostle. Nataka nikuwe ninaweza kuona vitu vimefichika kama apostle. Nataka kutabiri kama apostle. Si ati huwezi kuwa.
Lakini kubeba Mungu na kubeba baraka za Mungu ni lazima ukuwe na tabia za Mungu.
Amen.
Amina kidogo leo.
Amen.
Nasema kubeba Mungu, kubeba anointing na kutembea na neema ni lazima ukuwe na tabia za Mungu.
Aha. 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 Amen.
Siku 4 kwa nyumba imefungwa. Nikitoka tu ni wakati gari inaoshwa na narudisha haraka haraka. Na kwa gari unatembea umefunga, kwa hivyo hakuna mtu anakuona. Amen.
Amen.
Nionyeshe wale mapasta wanasema wanatembeaga huku, wanaingia kwa duka hapa, kwa hoteli hapa, anakunywa chai, anapitia kwa mama fulani, ndio huyo, ndio kitosia sio nganiende wajie ba kala ndetu kuwie chai. Mao ya wabuo mondo na pegi no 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 no. Am I talking to somebody here?
Yes.
Ona yimo yimo mayumia kaele yimo yimo. Maana wao kazi zao ni ukitosia kwa ngania ime.
Amen.
Basa waendie bakwa kalande. Kalia kali kauna kwa kema imo ndene. Ndanywa ni chokutumia ongama madhabahu ndatabania wezaiwa ndatabania buku ya Gideon. Nenda tusome buku ya. Unajua kuna mhubiri mmoja alisimama akasema, by the blood of Goliath you are saved. By the blood of what? Guy, Mungu atusaidie. Hii ni semina ya watu. Hii si ibada ya Sunday. Hii ni semina ya watu wanainuliwa. Ibada ya leo ni semina. Nasema ibada ya leo ni conference mzima.
Amen.
Hiyo mandakika ninaongea peke yake inaweza ikafanya mtu abebe baraka.
Aha.
Roho ya baraka ubebwa na mtu ambaye anaelewa njia ya kuibeba.
Aha.
Baraka ni kitu very delicate.
Aha.
Inakaa kama kaglasi.
Aha.
Inaweza ikavunjika anyhow.
Aha.
That is why tunajitunza. Hatuendi kila mahali, hatuongei na wao kila maneno, na hawezi wakutulaumu kwa sababu si lazima tuende kwao.
Amen. Aha. Aha.
Association is by choice.
Aha.
Association is by choice.
Aha.
Association is by choice.
Aha.
Nasema kuungana na watu ni uamuzi wetu.
Aha.
Huwezi ukanilaumu kwa sababu mimi si rafiki yako. No, kuwa rafiki yangu ni uamuzi wangu.
Aha. Aha.
Wazee wapokee neema leo.
I receive.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaona watabeba baraka za Bwana?
Mimi hapa.
Wangapi watabeba baraka?
Mimi hapa.
Wangapi wanajua watabeba baraka?
Mimi hapa.
Pokea neema katika jina la Yesu.
I receive it.
Sema, my Father, my God, do something to me today.
My Father, my God, do something to me today.
I want to carry blessings.
I want to carry blessing.
Hallelujah.
Amen.
Do you know huwa namaliza miaka zaidi ya 3 bila kuruka hapa nje ya kanisa, hapa hivi tu. Nakuja naingia hapa Friday, natoka siku ile ya kutoka. Naingia, natoka. Hata hapa nje, hata sijui ni duka ya nani hapa nje. Hata hawajawahi niona. Amen.
Amen.
Hawajawahi niona. Wewe unatoka unaenda unakaa hapo. Kiti ambayo imefanyiwa uganga usiku mzima. Kwamba kia kaliwe. Una mandazi. Lazima kosa kukula mandazi, lakini tabia nyingine Jumapili utawacha.
Aha.
Ndio ninaombea mshirika mmoja wa hii church apate neema.
Aha. Amen.
Atufungulie kantini pale.
Amen.
Tukulange kwa mtu wetu.
Amen.
Tukunywange soda kwa mtu wetu.
Hallelujah.
Mtu ambaye tukiongea na ndimi tunaongea na yeye.
Aha.
Tukiinua mikono tunainua na yeye.
Amen.
Tukivunja madhabahu tunavunja na yeye.
Amen.
Come on, celebrate Jesus.
Hallelujah.
Sema roho ya limitation.
Roho ya limitation ni lazima utaenda leo katika jina la Yesu.
Ni lazima utaenda leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema kufunguliwa ndio nitafunguliwa.
Kufunguliwa ndio nitafunguliwa, na baraka ndio nitabeba.
Na baraka ndio nitabeba. Let me tell you, hauhitaji kungojea mwaka mwingine. Mwaka ukuwe ni wa 2022.
Amen.
Usingojee 2023.
Aha.
Mwaka ikuwe ni mwaka wa 2022.
Amen.
But you package yourself in a way that you sound like you understand how to carry the miracle, how to carry the blessing, how to move with God.
Aha. Aha. Aha.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Mungu hataki baraka zake zihusishwe maadui wake.
Aha. Aha.
Watu ambao wamesimama miaka hiyo yote wakipigana na yeye.
Aha. Aha.
Hallelujah.
Amen.
God knows you are not a friend of the devil, but you are a friend of the evil.
Aha. Amen.
Devil Is a spirit, evil is a person.
Aha.
I say devil is a spirit, evil is a person.
Aha.
You are not a friend of devil, but the devil has removed the D.
Aha. Aha.
He has remained evil, a evil personality.
Aha. Aha.
Ah.
My God.
Am I talking to somebody?
Yes.
Mungu hataki hata shilingi yake moja ihusishwe maadui wake.
Aha.
I want to license more than 500 people today.
Aha.
I want to license you to carry the miracles of God, the blessing of God.
Amen.
I want to open your eyes so that you can see, you can hear spiritually, you can move with the blessing.
Amen. Aha. Amen. Aha. Aha.
Blessing is somebody you can move with.
Aha.
I want to attach somebody with you today. I want to send a new partner to you.
Aha. Aha.
A partner by the name Blessing. I say blessing of the Lord.
Aha. Aha.
Blessing of the Lord. The Bible says blessing of the Lord adds no sorrow.
Aha. Aha. Aha.
Wherever you are, receive the blessing of the Lord.
Oh. I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Listen to me. Unaweza kufanikiwa anywhere as long as unajua kuandamana na Mungu na vitu vyake.
Aha.
Vitu viwili, kutembea na Mungu na kutembea na vitu vyake.
Amen.
You can be blessed anywhere.
Amen.
Watu huwa wanakimaliza shule wanaenda mijini kama Mombasa kutafuta kazi, wanaenda Nairobi, wanaenda Kisumu. Mimi nilitoka huko huko nikakuja hapa.
Aha.
Glory to God. Mimi nilitoka huko huko nikakuja hapa.
Amen.
Huko wanaenda, mimi nikakuja hapa.
Amen.
See where I am today.
Aha.
See the anointing that is moving here. And wait a minute, you will see God like never before.
Amen. Amen.
Because the ceiling is over, the limitation is over.
Aha.
Na nimekuja kutafuta watu 500 hapa, watu ambao nitawasongesha kiwango kingine.
Yes. Aha. Aha.
Kama unaamini sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Spirit of limitation, where are you now?
Spirit of limitation. Where are you now?
Fire is on you now.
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 Come out of me.
Come out of me.
In the name of Jesus.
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 Somebody say spirit of limitation.
Spirit of limitation.
You together with your grandmother, wherever you are, expire by fire.
You together with your grandmother. Wherever you are. Expire by fire.
Expire by fire.
Expire by fire.
Somebody say the devil is a liar.
The devil is a liar.
This is my day to carry the spirit of blessing in the name of Jesus.
This is my day to carry the spiritual blessing in the name of Jesus.
Come on, celebrate Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuweka kioski pale na uendelee.
Amen.
Moradi utajua kutunza roho ya Mungu na baraka za Mungu.
Uh-huh. Amen.
Glory to God.
Amen.
Unaweza kuweka kioski kwa nyumba yako, hata wacha sokoni, kwa nyumba yako. Na watu watoke huko sokoni wakanunue vitu kwa nyumba yako na warudi sokoni.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Si upige hesabu tu ya nyumba hii, kule watu wanatokanga. Watu wanatoka na huko, wanatoka na huko, wanalipa maelfu ya pesa. Huyu mama anasema aliposikia sauti yangu huwa wanakusanyika. Aliniambia ni watu wengi huwa tunakusanyika, tunakusikiza.
Amen.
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 Mimi sijawahi mwambia kitu, amefanya kusikia tu. Ukielewa kubeba baraka na kutembea na Mungu, shetani hata kuona.
Amen.
Shetani hawezi kuja kwako peke yake, huwa anatumia mtu. Ni lazima 2022 marafiki wengine uambie sio kwa ubaya, lakini urafiki wangu na nyinyi umekwisha leo.
Amen. Aha. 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 Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Mimi sikuchukii, lakini urafiki wangu na nyinyi umekwisha nini?
Leo.
Glory to God. Because some of people are limitation by themselves.
Amen.
They are a real limitation.
Aha.
You cannot make it as long as you have them.
Aha.
The moment you will separate with them, that is the moment you are going to be blessed.
Aha.
I say the moment you will separate with them.
Amen. Aha.
Akafika mahali Abrahamu akamwambia Lutu, Chagua mahali unataka.
Aha. Aha.
Wewe mahali hutaki ndio nitaenda.
Aha.
Lutu alipoenda pande hii, Abrahamu akaenda pande hii na akaona Mungu.
Aha. Aha. Amen.
Achana na maluto mwaka huu.
Aha.
Maluto wengine ni limitation.
Aha.
Maandiko inasema mnamo mwaka Uzia alipofariki nilimuona Mungu.
Aha.
Kuna watu lazima uachane na wao ndio uone mbingu zikikuitika.
Aha. Aha. Amen.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Wangapi wanasema apostle uko na point hapo?
Mimi hapa.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Mungu vitu viwili, kubeba Mungu na kubeba roho ya Mungu. Amen.
Amen.
Mungu hayuko na kila mtu. Sio kila mtu anasema ameokoka kwa na Mungu.
Sure.
Na mtu akikwambia kwa na Mungu, mwambie nionyeshe Mungu wako.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kipesa, kihuduma, kimaendeleo, kiboma yako, hata kwa watoto wako.
Aha. Amen. Aha. Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
Sio kila mtu ameokoka anabeba Mungu.
Sure.
Na hatuna problem na wokovu wako, lakini tuna problem maana hauna Mungu.
Aha.
Hallelujah. Na dunia hii hauwezi ukabeba Mungu mlango ukajifunga mbele yako.
Amen. Aha.
Nasema dunia hii huwezi ukabeba Mungu na kuwa na mlango umejifunga mbele yako.
Amen.
Kila mahali utafika ukiwa na Mungu mlango unafunguka.
Aha.
Chochote utabisha milango inafunguliwa.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie.
Aha.
Masaa ya kuhurumiwa imekwisha.
Amen.
Watu waone Mungu ndani yako.
Hallelujah.
Na yule hataki Mungu wako afungashe na aende.
Amen. Hallelujah.
Nasema yeyote hataki Mungu wako
Aha.
asitembee nyumba yako.
Amen.
Yeyote ambaye hawezi heshimu Mungu wako, hawezi penda Mungu wako, hawezi kusikia ati tukae kidogo tuombe, hawezi kusikia maombi yako, mwambie afungashe na aende.
Aha. Aha.
Maana huyo ndio ninamuita limitation.
Amen. Amen.
Nimesema devil is a spirit, but evil is a person.
Aha. Aha.
Devil is a spirit, but evil is a person.
Aha. Aha.
Oh my, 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 my.
My, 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 my.
I want to license more than 500 people here to move with the spirit of blessing of God.
Aha. Amen.
Wherever you are, receive.
I receive.
I say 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 receive.
I receive.
In the name of
Jesus.
mtu ambaye anatembea na Mungu huwezi kosa kumjua. Number one, he does not compromise.
Amen.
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 He does not compromise. Kama ni kubaya, ni kubaya.
Aha.
Oh, ni moto unataka kutuweka ndani yake Shadrach, Meshach na Abednego, tuweke.
Amen.
He don't compromise.
Hallelujah.
That is why sometimes unasikianga nikasimama hapa nikisema kama unasikia utosheki na hapa, kuna mahali pengine pale. No, no, we don't compromise.
Aha.
We can't compromise.
Amen. Aha.
We know who we carry.
Aha.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Mtu amebeba Mungu, you don't compromise. Unafungua duka hivi, watu wanakuja. Oh, si unauza pesa ghali, sijui si kama ununui wachana naye.
Amen. Amen. Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Lakini mtu asiye na Mungu, kiatu unauza pesa ngapi? Ni 400. Oh, si unitelemshie. Yaani huyo mtu amekufunga hapa mateka, mnashindia ku argue tu. Telemuka na wewe, sitelemuki, telemuka na wewe. At the end of it unatelemuka. Ukitelemuka anasema hata haiko imefika hiyo. Mnaanza tena kutelemshana. Glory to God.
Amen.
Mtu ako na Mungu ni 500. No, no, hata hakuna haja ya kukuambia nilinunua pesa ngapi, kwa sababu huko niambie si hiyo wakati nilikuwa nanunua ni siri yangu na kule nimenunua.
Aha.
Ati unajua nimenunua na unadanganya sasa. Unajua nilinunua 500, siwezi kuuza 500. Na ni uongo, ulikuwa umenunua 200. Amen.
Amen.
No, ile price tumeweka, nunua hiyo. Kama hutaki enda, kuna mtu mwingine anakuja.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa na mkutano na Mungu nikiomba.
Amen.
Akaniambia hiyo stock itakwisha.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Tulipokuwa tunafungua church hapa, Mungu hakuniambia wewe utakuja hapa.
Aha.
So we cannot dilute the message because of you.
Aha.
Oh, salimia mtu mwambie you must love the pastor today.
You must love the pastor today.
Lazima upende pastor wetu.
Lazima upende pastor wewe.
Anakuanga hivyo.
Anakuanga hivyo.
We cannot lower the gospel because of you. Because the moment we are coming here, God never spoke about you coming. It is just for you an advantage.
Amen. Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Unajua washirika wanaweza shika pastor mateka sana. Pastor, ukiendelea hivyo tutahama kanisa. Ukihama kuna kujanga watu 10 hapa.
Amen.
Mmoja ukienda watu 10 wanakuja.
Amen.
Because the God who called me is the one who speaks to them.
Aha.
It is not my duty and my job to convince them.
Hallelujah. Aha.
I never convince you. It is God who convinced you to come here.
Aha.
Because he knows there is a miracle for you today.
Amen.
He knows there is your healing here today.
Aha. Aha.
Come on, where are you, somebody?
Here I am.
Somebody say spirit of limitation.
Spirit of limitation.
You are dying by fire.
Die by fire.
Glory to God.
Amen.
Siku ile utasikia watu wanaongeanga hivyo, penda hao watu.
Amen.
Hao watu wako na Mungu.
Amen.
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 Lakini wale wanakupembeleza, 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 wanakupembeleza mpaka mnatoka kwa Mungu mnaenda kwa shetani. Hakuna mahali watawahi kukupeleka.
Amen.
Kwanza hao ndio nawaita limitation.
Amen.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Ukiposwa kama wasichana wako hapa wale wamefika age ya kuolewa. Ukiposwa na mwanaume na anataka alale na wewe, mwambie liwe na liwalo, you cannot be my husband.
Amen.
You are a devil. Make sure vizuri umemwambia you are a real devil.
Aha. Aha.
Because I want a good man, a godly man who fears sin.
Amen. Aha.
Anayeogopa dhambi.
Aha.
Ay, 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 ay.
You are preaching it today.
Can I preach here today the way I want to preach?
Preach it, man of God.
Glory to God.
Amen.
Ukikutana na mtu anakuambia lazima umuonge ndio akufanyie kitu, mwambie hiyo kitu nisiwahi pata, wacha ikae.
Amen.
Let me help you. Anything God cannot give you, hata wewe usiitake.
Aha. Amen.
Nasema kitu yoyote Mungu hawezi kukupatia, wachana nayo. Hata ukipatiwa itakuua.
Amen. Aha.
Hallelujah.
Amen.
Kitu yoyote Mungu hawezi kunipatia, wachana nayo.
Amen.
Hata mimi siitaki.
Aha.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Sema spirit of limitation.
Spirit of limitation.
Wherever you are, fire is on you now.
Wherever you are, fire is on you now.
Many, many, many people are losing their miracle because of compromising. Just because of compromising. Amen.
Amen.
Because of compromising, they are losing their weddings.
Uh-huh.
They are losing their careers. They are losing their miracle jobs. They are even losing their prophecy because of compromising.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
No, I don't compromise.
Amen.
Glory to God. I don't.
Amen.
I don't. It doesn't matter who you are.
Uh-huh.
Whether you are a mheshimiwa, it doesn't matter here.
Mm.
You found us on the course.
Amen.
If you want to live, leave us here. But leave us with our God.
Hallelujah. Yes.
Muradi tu usiimbe Mungu wetu.
Uh-huh. Amen.
Tingiza jirani yako, mwambie ulinikuta na Mungu.
Ulinikuta na Mungu.
Tafadhali ukitaka kuniwacha, niwache na Mungu wangu.
Tafadhali ukitaka kuniwacha, wache na Mungu wako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm here to license over 600 people to carry the real blessing of God.
Aha. Hallelujah.
The real manifestation. Unajua kuna vile unatembea unasikia this thing is real.
Aha. Aha.
Blessing are real in me. No, I'm not faking it.
Aha. Aha.
That is who I am. It is real in me.
Aha. Aha.
Whether people give, na vile ninaona leo nawapeleka hamutatoa sadaka, lakini hata kama hamutatoa, whether you give or you don't give, the blessing are real in me.
Aha. Aha. Amen.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Angalia jirani yako mwambie vile unacheki apostle leo,
Vile unacheki hapo leo.
tunaona ni kama fungu la 10 hautoi.
Hana leo fungu la 10 ya huko.
Lakini apostle hana wasiwasi. Hallelujah.
Amen.
Ufike mahali kuwe blessing are real. They are real manifesting in you.
Hallelujah. Amen.
Unajua kila siku kabla jua haijatoa, you must have a testimony.
Aha.
Lazima kamlango kafunguke mahali.
Aha.
Lazima kingine kafunguke mahali.
Aha.
Hapo ndipo utaambia kila mtu ambaye anasikianga ni kama ni yeye anakusaidia.
Aha. Aha.
Unamwambia raundi hii msaada wako sitaki.
Aha. Amen.
Glory to God.
Amen.
Maana kuna watu wanaweza kuwa limitation katika maisha yako.
Aha.
Inua mkono wako, sema Jesus.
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 Do something to me.
Do something to me.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
How many are ready to vunje hii kitu inaitwa limitation na tukuruhusu uendelee na baraka?
Mimi hapa. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Me, I need radical Christians.
Amen.
Watu wanasema ni Mungu na kama si Mungu acha ikae. Kanisa zimejaa watu wanaendaka kwa wachawi kwa sababu wanakaakaa wanaenda kwa mganga, wanakaakaa wanaenda kwa mganga because hawajawahi kuona mtu ambaye anawaambia the reality.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Kama Mungu hawezi kukupatia kile unataka, wachana naye. Amen.
Amen.
Ninaomba katika jina la Yesu.
Aha.
Mungu ambaye amenisimamisha hapa, amenilinda miaka 9 kutoka Nairobi kuja hapa.
Aha. Aha. Aha.
Na hakuna siku ambayo nimekaa kwa mashida.
Aha.
Nyumba yangu inakula na inabakisha.
Aha.
Gari yangu saa zote inakuanga imejaa mafuta.
Aha.
Kila wakati nakuanga nimebarikiwa.
Aha.
Huyo Mungu anayenitumia aingie kwa nyumba yako raundi hii.
Aha. Amen.
2022 akae kwa nyumba yako.
Amen.
Nasema akae kwa nyumba yako.
Amen.
Akae kwa nyumba yako.
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea baraka?
Niko tayari.
Simama useme nimepokea baraka.
Nimepokea baraka.
Sema nimepokea baraka.
Nimepokea baraka.
Tingiza watu wawili watatu waambie njia ndio hiyo 2022.
Njia ndiyo hiyo 2022.
Lazima tubebe baraka na tufundishwe njia ya kutembea na Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Lazima tubebe baraka na tufundishwe njia ya kutembea na Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi na uketi chini.
Luka 13 mstari wa 31.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima mtu afundishwe jinsi ya kubeba Mungu na jinsi ya kubeba baraka za Mungu.
Aha. Aha.
Na utoe mchezo kwa Mungu. Mungu hachezi.
Aha.
Maana hajazaliwa ile miaka ulizaliwa.
Aha.
Glory to God. Na akisema ndio anakuanga amesema ndio.
Amen. Aha.
Wacha kuleta mchezo kwa Mungu.
Aha.
Mungu hachezi.
Aha.
Glory to God. Nasema Mungu hachezi.
Amen. Aha.
Mungu akiamua kukubariki atakubariki.
Amen.
Haijalishi uko wapi, watakufuata huko.
Aha. Amen.
Maandiko inasema kulikuwa na mtumishi wa Bwana, alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji.
Aha. Aha.
Alikuwa anahubiri jangwani.
Aha.
Nasema alikuwa anahubiri jangwani. Na watu walitoka mjini wakaenda jangwani kwenda kumsikiza.
Aha. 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 Aha.
Ukiwa na Mungu, haijalishi mahali ulipo, Mungu atakuletea baraka.
Aha. Aha. Amen.
Mungu atakuinua.
Aha.
Sema yes.
Yes.
Maandiko inasema ni sauti iliyokuwa inawika jangwani.
Aha.
Hakuenda mijini, hakuvaa masuti.
Aha.
Maandiko inasema alijifunika na kilua cha ng'ombe cha mchambo.
Aha.
Na hakuwa anakula chakula kizuri.
Aha. Aha.
Alikuwa anakula nzige na asali ya nyuki.
Aha.
Lakini marais walienda kumtafuta.
Aha.
Wakuu walienda kumtafuta.
Aha.
Polisi walienda kumtafuta.
Aha.
Sio lazima ukae kama wao ndio Mungu akuwe na wewe.
Aha. Aha.
Unaweza kaa kinyume na wao, lakini waone Mungu ndani yako.
Aha. Aha.
Sielewi kama nimetumwa kwa mtu leo.
Kwa Israel.
Nimekuja kulicense watu 600 na nimepandisha imekuwa 700.
Aha. Aha.
Wabebe baraka za Bwana.
Amen.
Nasema wabebe baraka za Bwana.
Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hii makanisa imeharibiwa na watu ambao wana compromise.
Aha.
Mheshimiwa anakuja hapa kwa sababu ni mheshimiwa. Pastor anasema hello, ndugu na wadada, tunaona mheshimiwa leo. Tafadhali wacha akuje atusalimie. Tumekaa na huyu mama miaka hiyo yote, miaka 20 kanisani. Sijawahi mpatia nafasi ya salimiane.
Aha.
Mheshimiwa amekuja na anapita. Hakuna kitu amefanya. Huyu mama ameosha kanisa, huyu mama ametengeneza huku, ameacha show, amefanya kila kitu, ameosha makatens huku, kila kitu. Na sijawahi mpatia siku moja nafasi ya salimiane. Lakini mtu anapita hapa maana ako na 2000, aende na 2000 zake.
Amen. Hallelujah.
Hata ikuwe ni milioni aende.
Aha.
Hii si madhabahu ya wanasiasa.
Amen.
Madhabahu ya Mungu si madhabahu ya wanasiasa.
Aha.
Madhabahu ya wanasiasa ni sokoni.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hatuwezi kufungua mlango hapa tuna dilute message. No, because you are an MP.
Aha.
No, go and speak to the parliament.
Aha. Aha.
Go and call press conference somewhere.
Aha.
Let all the TV cameras come and pick you and broadcast your message.
Aha.
But you see this altar, it is an altar of a prophet.
Aha.
We speak prophetic message here.
Aha. Aha.
Oh, mama, mama, mama.
My, my, my.
Wherever you are, in the name of Jesus, I bless you in Jesus' name.
Aha. Aha. Amen.
Glory to God.
Amen.
Wanakuja wanasimama hapa wanaongea uongo, uongo tu mtupu. Tunawapigia makofi ile tungekuwa tunapigia Mungu kama hiyo tunapigia Mungu. Tunawapigia makofi ya Mungu tunapea watu. Wakiondoka wamenanjis madhabahu.
Aha.
Mungu anapotea miaka ingine 10.
Aha.
Tunakaa bila kuona Mungu.
Aha.
Watu wachie Mungu wetu.
Amen.
Wakae na pesa yao, watu wachie Mungu wetu.
Aha. Amen.
Nasema watu wachie Mungu wetu.
Amen.
Akitaka kutubariki atatubariki.
Aha.
Meshach, Shadrach and Abednego wakasema liwe na liwalo, Nebukadnezar tukuinamii, wewe tuweke kwa moto.
Aha. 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 Aha.
Mungu akitaka kutuokoa atatuokoa, na hata kama hataki, it is not a big deal here.
Aha. Aha. Aha.
Aya, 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 aya.
Hallelujah.
Pokea neema katika jina la Yesu.
I receive it.
Tingiza mtu mwambie, don't compromise to accommodate the wicked.
Don't compromise to accommodate the wicked.
That is the reason the blessing of God are not coming to you.
That's the reason the blessings of the Lord are not coming to you.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kama utakaribiana na mtu wa dini nyingine ambao aamini Kristo, convert yeye.
Aha.
Kama uconvert yeye, mwambie out ni nje.
Amen.
Mwambie out ni nje.
Amen.
Unatuma rafiki tunakujanga hapo na hatupendi Mungu wako.
Aha.
Unajua wanaongea kinyume na kanisa lako na wanakuja kukaa kwako.
Aha.
Na wakifika uambie kwamba I'm a busy woman.
Aha. Aha. Aha.
I'm a busy man.
Aha.
Mama, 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 mama.
My, my, my.
Oh my God, are you ready to carry the blessing of God?
Yes.
Limitation lazima tutaivunja.
Aha.
Na hapo ndipo Mungu atafurahia na wewe.
Aha.
Ataanza kusema my daughter loves me.
Aha.
My son loves me.
Aha.
I must bless him now because he has demonstrated his faithfulness unto me.
Aha. Aha. Aha.
Wherever you are, I license you to carry the miracles of God.
Aha. Amen.
In the name of
Jesus.
glory to God.
Amen.
Don't waste, young people. Don't waste this glory. Don't try to waste this glory.
Amen.
Anybody who cannot follow righteousness, leave that person away.
Aha.
Wasichana wadogo mko hapa. Usikubali kufuatwa fuatwa hapa. To vijana ambao useless people, they don't even love your God, they don't even come to your church. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Glory to God. Me, I don't like anybody who does not love my God.
Amen.
Me, I don't like. I'm telling you for free. Leave me. Na utanipata mbele.
Amen.
Nifungie mlango, utanipata mbele.
Hallelujah.
Kuna watu niliwaomba msaada kitambo, wakanisungusha sungusha hivi ndio niwachane na maujumbe, niwachane na message zile na ubiri. Nikamwambia wachaneni nazo, tutakutana mbele.
Amen.
Wakaniacha kwa stage zao, ndio tunakuanga barabarani na wao.
Amen.
Hata kama itachukua muda,
Najua Bwana hatatenda.
najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama
Hatatenda. Najua Bwana hatatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana hatatenda.
najua Bwana, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda.
Hatatenda. Hatatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana hatatenda.
Glory to God.
Amen.
Usiharibiwe harusi yako na mtu akuingiza mashetani ndani yako.
Amen.
Kama hataki kukuoa na harusi, haraka haraka toka uende.
Amen.
Na kama Mungu hutaki niolewe, it's not a problem.
Aha.
No, it's not a problem. No, that is not a problem. Ni watu wangapi wameolewa wakauawa na wanaume?
Aha.
Wanawishi saa hii wakiwa kaburini, I wish singeolewa. Aliolewa akauawa. Mwanaume akainuka siku moja upanga pa pa pa, usi unawaonanga kwa news. Glory to God.
Amen.
Mpaka wazazi wao wanasema, kama afadhali angeolewa na huyo mtu.
Inua mkono mmoja, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, hata kama itachukua muda, afadhali baraka yako.
Hata kama itachukua muda, afadhali baraka yako. Sema roho ya limitation ndiyo ninaiondoa siku ya leo.
Roho ya limitation ndiyo ninaiondoa siku ya leo.
Nimalizie tu na kitabu leo, sijahubiri message ile nilikuwa nataka kuhubiri, nitahubiri siku nyingine. Luka 5 verse 1 to 7. We are not here to, 2022 we are not compromising.
Amen.
No, we are not blinking our eyes.
Aha.
No, we are not.
Amen.
If it is a matter of dying, let us die with our God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Let us die with our God.
Aha.
Kama ni kulala njaa, tulale njaa. Let me help you. Ni afadhali mtu amelala njaa na ako na Mungu kuliko mtu ameshiba na hana Mungu.
Sure.
Ndio maana Daudi alisema hivi, afadhali nikae kwa malango ya kanisa, hata si kanisani ndani, kuliko nikae State House.
Amen.
Afadhali siku moja kwa malango ya kanisa kuliko kwa ikulu.
Aha. Amen.
Mahali ambao watu wanakula manono lakini wanakaa na shetani.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Inua mikono yako, sema mtumishi wa Mungu ninakupata vizuri.
Mtumishi wa Mungu ninakupata vizuri.
Kwa redio sema mtumishi wa Mungu nakupata vizuri.
Mtumishi wa Mungu nakupata vizuri.
Tafadhali pitia hapo ndio tubarikiwe.
Tafadhali pitia ndio tubarikiwe.
Na mimi napenda kanisa ya watu 10 peke yake walio na Mungu kuliko mamia ya watu walio na shetani.
Amen.
Glory to God.
Amen.
And I'm serious with God. I'm telling you, I'm serious with God. Na mtu yeyote tumewahi karibiana, you know I'm serious with God.
Aha. Aha.
Glory to God. Na if you don't know whether I'm serious with God, angalia kutoka Nairobi kuja hapa na ni miaka 9.
Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
I am serious with God.
Aha.
And the God who I serve is serious with me.
Hallelujah.
Joke with me, you will test grave.
Amen. Aha.
Asema cheza na mimi, utaonja kaburi. Because the God I am serious with, he protects me.
Amen.
He provides for me.
Hallelujah. Amen.
He fights for me.
Amen.
He provides. The one who called me, he provides for me.
Amen.
I don't depend on tithes and offerings of people.
Amen. Aha.
God Almighty God.
Amen.
I'm in business of blessing you.
Hallelujah.
And in 2022, blessing will be real in your houses.
Aha. Amen.
Biashara yako itaendelea.
Aha.
Wanaume naona wamepoesha mataa leo. Wanaume mko connected leo. 2022 mtaheshimika kwenu.
Aha. Amen.
Vile mtaingia 2022 kwenu, kiherehere na kimbelembele ya familia ya kwenu itazimwa.
Aha. Amen.
Glory to God.
Amen.
Sema roho ya limitation unavunjika siku ya leo katika jina la Yesu.
Roho ya limitation unavunjika siku ya leo katika jina la Yesu.
Wangapi wanaona lazima wabebe baraka raundi hii?
Mimi hapa.
Tukiomba leo hiyo roho ivunjike.
Amen.
Na ikivunjika usirudishe tena. Mimi nakuomba usirudishe tena.
Amen. Amen.
Usiongane kuajiriwa kazi.
Aha.
Wachana hiyo kazi ikae.
Amen.
Usiongane kupata barua ya KMTC.
Aha.
Wacha ikae.
Amen.
Usiongane kupromotiwa, wacha ikae.
Amen.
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 Wacha ikae kabisa, wacha ikae. Wacha kabisa, wachana nayo. Ukisikia wanapitia, wanakuingiza hiyo kamlango unafungulia shetani, atakumeza nayo.
Aha.
Amen.
Amen.
All the time atakuwa anasema ya kwamba unajua sisi ndio tulikusaidia.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Na afadhali watu wasinisaidie, ndio nikiinua mikono niseme ni Mungu amenisaidia, mtu asikule utukufu wa Mungu.
Amen.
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 Ndio nilikuja huku kwa kijiji. Ndio Mungu akiinua hii sauti ikipenya, watu wa Nairobi wasiseme wao ndio walinisaidia.
Aha. Amen.
Niwaambie, kumbukeni mahali nimetoka.
Aha.
Inua mkono mmoja, sema Bwana Yesu, nibariki.
Bwana Yesu, nibariki.
Ndio ushuhuda wako ukae ni ushuhuda wako peke yako.
Ndio ushuhuda wako ukae ushuhuda wako peke yako.
Utukufu wako usinguzwe na mtu.
Utukufu wako usinguzwe na mtu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Simpe Yesu glory nzuri hapo.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Me, I'm very sure. I'm telling you. I'm speaking this one from my heart. God is around to bless somebody.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Yes, yes, yes. God is around to bless somebody.
Amen.
Ukiamua leo hii uamue ya kwamba nitatembea na Mungu, siaibishi Mungu. Amen.
Amen.
Wakiniona watakuwa wananiona Mungu, kama watanikataa wamekataa Mungu wangu, si mimi.
Amen.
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 Wakinichukia wamechukia Mungu wangu, si mimi.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi kitambo, na wale watu walikuwa hawajaokoka, lakini na nilikuwa kijana, nili make sure ya kwamba wale watu watajua nimeokoka. Amen.
Amen.
All the time I was speaking vile neno la Mungu linasema. Wakiongea kitu contrary to the word of God, nasema no, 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 no. Unajua Biblia inasema hivi.
Amen.
Mpaka ikafika mahali tukiwa na nikifika mahali wanafanyia kazi, maana wanaongea mambo yao, wanaongea mambo unajua watu wako na maneno ya ujinga sana.
Yeah.
Wanaume wazima wanaongea mambo ya wamama, wamama wanaongea juu ya wanaume. Hii dunia imejaa mashetani, wakora wa kiroho, na lazima watashindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa nafika hapo wanasema pastor ameingia. Tukanyangia, kanyangia, ulikuwa unasikia shh, shh, kanyangia, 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 kameingia. Kameingia. Saa hii nawapitanga kwa njia tu.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kanaingia, wacha, wacha. Kapasa ndio hako kameingia. Na unajua kitambo nilikuwa nimekonda, wacha wewe hujawahi na mtu amekonda. Ukiona picha zangu nikianza kuhubiri utashangaa. Nilikuwa nimekonda na kauso kamekonda. Hata ukiona nimeanza kunoa matawi, wacha ninoe tu tafadhali.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni yako kanakuja, ni yako. Nafika wananyamaza, hawataki kuongea. Nikitoka wanaleta ile mjadala yao. Nikasema liwe na liwalo, sitaingiana na wao, nitabaki na Mungu wangu.
Amen. Amen.
Finally God has amplified my voice.
Hallelujah.
Now many of them, they listen to me.
Amen. Ah.
Waliosema nyamaza apite, now they listen to me.
Aha. Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Chini ya miezi mitatu, Mungu ainue sauti yako.
Aha.
Nasema chini ya miezi mitatu, Mungu ainue sauti yako, wakusikize.
Amen. Aha. Amen. Aha.
No, I'm praying for somebody here.
Aha.
May God anoint your voice.
Amen.
May God anoint your voice.
Amen.
May God give you anointing that cannot be ignored.
Aha. Amen.
May God give you grace that cannot be ignored.
Aha.
I don't know whether you understand what I'm talking about.
Amen. I'm understanding.
May God cover you with the grace and grace that cannot be ignored.
Aha.
If you are ready, receive it in Jesus' name.
Amen. I receive it.
Glory to God.
Amen.
Haijalishi uko wapi. Morati utapenda Mungu na ukae vile Mungu anataka.
Aha.
Utapasua anga.
Amen.
Anasema utapasua anga.
Hallelujah.
Ukae utajionea hapa, wewe utajionea. Ika nyumba tutakavunja vunja, tutajenga ingine.
Amen.
Aka tutavunja.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu wao wananyosha mikono wanasema Mungu tubariki na nyumba kama ile ya Kings Love Ministry.
Aha.
Watakuja hapa wakute tumekavunja vunja na tumejenga ingine.
Amen.
Nothing will limit us.
Aha.
Nasema nothing will limit us.
Aha.
Kuna mahali utafika ukuwa na akaunti nne za benki.
Amen.
Moja unaweka pesa ya matumizi, mengine pesa ya watoto, mengine pesa yako ya kukula ukifika miaka 60, na mengine ya kusaidianga mayatima na wajane.
Aha. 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 I receive.
Are you here by the way?
Yes, man of God.
Somebody receive it.
I receive.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Glory to God.
Amen.
Are you here somebody?
Yes.
Tulipokuwa tunataka kununua hizi nini ziko hapa, nilienda nikawauliza. Wakasema hapana, hatuwezi uzia pastor. Nikasema nyinyi mtauza.
Amen.
Na nikasema pomwe tukae.
Amen.
But you will testify about my God.
Aha.
Wale wanakuona ukiwa chini, one day they will testify about your God.
Aha. Amen.
Wale wanaona hawezi, one day they will say surely she knows God.
Aha. Aha. Hallelujah.
Surely she loves God.
Aha.
Ni kweli anapendwa na Mungu wake.
Aha.
Nasema maisha itabadilika.
Aha.
Nimetumwa na Mungu nitangazie mtu aliyo hapa.
Aha.
Walio wanaopenda Mungu na wanakaa maisha mazuri, naye Mungu atajidhihirisha kwenu.
Aha. Aha. Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
The devil is a liar. Lazima kanisa inuliwe round hii.
Amen.
Lazima wamama wabarikiwe round hii.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na hii injili tunaongea si ya mama ya mtu na si ya baba ya mtu, ni ya Mungu wa mbinguni. Anaweza bariki mtu yeyote. Nasema anaweza bariki mtu yeyote.
Amen.
Anaweza kukubariki ukiwa kama yule shosho miaka 90, upate ka Range Rover yako.
Aha. Aha.
Mungu ni Mungu na akisema ndio hakuna wa kusema hapana.
Aha.
Na hatuhitaji kura za watu ndio Mungu aingie kwetu.
Aha. Aha.
Tunahitaji imani na kukaa vile anataka.
Aha. Amen.
Vita yote unapitia, ninatangaza kama mtumishi wa Mungu, imekwisha leo.
Aha.
Wanaokuinukia nasema hiyo vita imekwisha leo.
Amen.
Nasema wanaokutafuta Mungu amewapata na anawaangamiza.
Aha. Amen.
Wanaokutumia mashetani ndio wangojea walombe msaada, wanangojea waombe msaada.
Aha. Aha. Aha.
Nasema Mungu anakabiliana na wao.
Aha.
Kama unaamini sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mwaka wa kubadilika ni mwaka wa 2022.
Amen.
Watu wanabeba Mungu.
Amen.
Ukifika kwa Nzangole wananyamaza. Shh.
Aha.
Maana wakiongea kinyume na Mungu unasimama.
Aha.
Unawaambia hapana, yeni namna hiyo. Na kama ni kunitoa kwa Nzangule, munitoe hata jana, wacha leo, munitoe jana.
Aha. Take me up. Aha.
Amen.
Amen.
Munitoe hata jana, munitoe hata jana, wacha leo.
Aha.
Kama mnafikiri hiyo kama mkutano yenu ndio kikundi yenu ndio kananisaidia, maana nikiingia hapo ni nyama zange mkiongea kinyume na Mungu wangu, ati niumiange ndani, never.
Aha.
Kama kikundi ndio inanisaidia nitoke.
Amen.
Na nibaki na nani?
Na Mungu.
Nibaki na nani?
Na Mungu.
Siku moja hiyo kikundi itakuja kuomba msaada kwako.
Amen.
Maana Mungu huwa anangojea uchole mstari.
Aha.
Mimi nilichora mstari mimi.
Aha.
Nakuambia nilichora mstari.
Aha.
Kama upendi Mungu wangu, hata mimi sikupendi.
Aha.
Na tafadhali tusisumbuane.
Amen. Aha.
Love is choice.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, do something to me today.
My Father, my God, do something to me today.
In the name of Salimia mtu mwambie love and association
Jesus. Love and association
is by choice.
is by choice.
Glory to God.
Amen.
Na nataka niombee mtu leo. Mtu ambaye anasema, mtumishi wa Mungu, nataka niweke uamuzi. Na ninataka kutembea na Mungu wako.
Amen. Amen.
Maana nimekuangalia hiyo wakati nimekuona.
Aha.
Na kuna tu vitu ninaosoma kutoka kwako.
Amen.
Glory to God. Na mimi ninataka huyo Mungu anafanya kwako afanye kwangu.
Amen. Amen.
Sijakuja kukuhubiria Mungu sijamuona mimi.
Aha.
Kuna watu wanahubiri Mungu wa Bible.
Aha.
Amen.
Amen.
Unajua kuna Mungu miungu nyingi ama Mungu sehemu nyingi, dimension nyingi za Mungu. Kuna mtu anahubiri Mungu wa Bible, Mungu wa wale wazee huko nyuma. Kuna mtu mwingine anahubiri Mungu wa saa hii.
Amen.
Ndio maana we are able to stand and prophesy what God is saying now.
Aha. Aha.
No, in the Bible he said then, even though we are guided by structures of the Bible, but you see what?
Aha. Aha. Aha.
God is still speaking. I say God is still speaking.
Hallelujah. Amen.
Kuna mtu anaongeanga habari za Mungu wa Ibrahimu. Stories za Bible ziko ni za Bible. Amen.
Amen.
Kuna mtu anaongeanga Mungu wa Daudi, lakini hajui Mungu wa mtu mwingine, anajuanga tu Mungu wa Bible.
Aha.
Na sisi tunatoanga huyo Mungu wa Bible tunamlete hapa.
Hallelujah.
Ndio watu wasemange Mungu wa Meshak.
Aha.
Mungu wa nani?
Wamesha.
Sema jina yako. Mungu wa nani?
Israel.
Mungu wa nani?
Israel.
Inua mikono yako sema watu watasema Mungu wangu.
Watu watasema Mungu wangu.
Watu watakiri nabeba Mungu.
Watu wakili na beba Mungu.
Maandiko inasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao.
Aha.
Kama ako upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi?
Mm.
Make sure ume maintain Mungu upande wako.
Amen.
Usikubali aende.
Hallelujah.
Maintain upande wako.
Aha.
Mkiingia kwa shimo atakutoa.
Hallelujah. Amen.
Maintain Mungu upande wako.
Upande wangu.
Ukiingia kwa shimo atakufanya nini?
Atanitoa.
Ukiingia kwa madeni atakufanya nini?
Atanitoa.
Ukifukuzwa kwa boma yako atakufanya nini?
Atanitoa.
Maintain Mungu upande wako. Tingiza mtu mwambie maintain Mungu upande wako.
Maintain Mungu upande wako.
Wacha kwenda against Mungu.
Wacha kwenda against Mungu.
Kuna magari saa hii huwezi fika Nairobi, maana inaenda against Nairobi. Kuna ile inaenda Nairobi, lakini kuna ingine inaenda against. Sasa hii inaenda against, huwezi enda Nairobi maana inatoroka Nairobi. The more inaenda, the more inawacha Nairobi.
Aha.
Please don't go against God.
Amen.
2022, love God with all your heart.
Hallelujah.
Na moyo wako wote.
Amen.
Amen. Hata kwa nyumba yako, fanya watoto wako wajue unapenda Mungu.
Amen. Amen.
Wacha wanakuoneanga hapa unapiga magoti kanisani na uwezi kupiga magoti kwa nyumba yako.
Aha.
Wanajuanga mama ni hypocrite.
Aha.
Amen.
Amen.
Wanajua ni uongo tu anadanganya hapa. Kwa kanisa analia, mzee baba yetu analia, mama, sisa yangu analia hapa. Lakini hapendi huyo Mungu. Huyo Mungu mnasema juu yake hapendi.
Aha.
Maana kwa nyumba hatujawahi muona akiomba.
Aha. Preach it, man of God.
Hello somebody.
Hello.
Kuna watoto wako hapa wanakujua unawachanga Mungu hapa. Wanajua wewe ni muongo na hata wanajua wewe si barikiwa. Na saa hii naongea wanajua ni wewe na kuongelesha.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Hata kwa nyumba wacha mzee ajue unaombanga.
Amen.
Sio kulala kutoka asubuhi mpaka asubuhi nyingine.
Aha.
Hakuna mtu hata hujawahi onekana hata ukisoma Bible, hujawahi onekana hata ukiomba. Hujawahi onekana hapo kwa nyumba kusema in the name of Jesus, hii nyumba yangu itaendelea, mzee wangu atabarikiwa. Wacha apitie hapo asikie ukimuombea.
Amen.
Atapita mara mbili tatu nne atasema na hakuna mtu aheshimu Mungu.
Aha.
Akimaliza kuonyeshwa Mungu, the greater controls the lesser.
Aha. Amen.
Anytime the greater appears, the lesser bows.
Aha. Amen.
Anytime the light appears, darkness disappears.
Aha. Amen.
Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you?
Yeah, yeah.
Where are you? Are you ready to tembea na Mungu barabara moja?
Yes.
Mimi niko kwa kampeni ya Mungu.
Amen.
Kuna watu wako kampeni ya siasa.
Aha.
Wanasema tutembee line moja. Mimi siko kwa hiyo.
Mm.
Niko kwa kampeni ya Mungu.
Amen.
Mungu na shetani wanafanya kampeni. Hello somebody.
Hello.
Tutembee na barabara moja na Mungu. Kwa nyumba yako watu wajue umeokoka. Unajua watoto wamekosa kubadilika maana waonangi Mungu ndani yako.
Aha.
Amen.
Amen.
Jaribu kuchapa mtoto ambaye unakujanga naye chachi hapa na aonangi Mungu ndani yako, anakuanga kingendile mbaya sana. Amen.
Amen.
Anasemanga huyu anakanga na apostle hapo, vile apostle anamsemanga mama mazuri na hata Mungu mwenyewe hayuko ndani yake. Amen. Nataka ubebe Mungu.
Amen. Aha.
Kabla hujanunua mtoto wako maybe kama amekuwa mgonjwa, kabla hujamnunulia dawa, unamwekelea mikono vizuri. Na unamchapia maombi ya 30 minutes.
Amen. Aha.
Mpaka kwa sababu ya kuchoka anasema amepona.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna mtu alikuja mahali pengine alikuwa mgonjwa na nikaamua kumuombea. Nilimuombea madakika sijui 45 hivi. Aya zane wapo lakini enda kwa sio kana maneno na kwa nundu ndio ngamia mboya.
Amen.
Uchape maombi hapo kabla hujanunua pana ndoo ya shilingi 10.
Aha. Amen.
Hata mapepo ya hapo kwa compound ijue uko na Mungu. Watu wengine mnasumbuliwa hapa kwa sababu mapepo ya kwenu inajuanga huna Mungu.
Amen.
Kwa hivyo inakuongopanga tu wakati uko ndani ya church.
Aha.
Ukitoka unarudi yule mtu wa kawaida.
Aha.
Beba mtu mwingine asio wa kawaida. I prophesy you are unstoppable.
Amen. Hallelujah.
The anointing is upon your bones.
Amen.
Mi hii moto ninawachilia iwake kwa mifupa yako. Hata ukilala unasikianga inawaka.
Amen. Amen.
Nasema oh my God.
Aha.
Usiku niliamka saa 6:04. Nilala on 1 hour na nusu. Nikaingia maombi kutoka saa 4. Nikaomba omba mpaka asubuhi.
Amen.
Moto iliyo kwa mifupa.
Amen.
Moto iliyo kwa nini?
Kwa mifupa.
Mifupa. Ukiamua unapita nayo.
Amen.
Nyumba yako ijue kuna Mungu, jirani yako ajue kuna Mungu.
Hallelujah.
Ajue huyu mtu si wa kuchezea.
Aha.
Na mtu akikuongelesha vibaya unasimama unasema katika jina la Yesu nimecancel hiyo.
Amen.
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 Usiambiangwe vitu unanyamaza ati unajua tuliona unafanya nini nini na nini na nini ati utaishiwa. Unasema hiyo hapana, si kwangu hiyo.
Aha.
Hiyo nimekataa.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Aha.
Hiyo haitatimia kwangu.
Amen.
Ai niwezele uko akabai ndikaukope byai ai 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 ai. Unasimama unamwambia hey, hakuna siku hii nitakuja kukopa kwako.
Amen.
Nasimama na mafuta ya mtumishi wa Bwana.
Aha.
Kukopa kwako ndio sitakopa tena.
Amen.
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 Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Sema chora mstari, sema chora mstari, chora mstari.
Chora mstari.
Tingiza jirani yako mwambie chora mstari.
Chora mstari.
2022 limitation lazima iende kabisa.
2022. Limitation. Lazima iende kabisa.
Kwa redio sema limitation lazima iende kabisa.
Limitation. Lazima iende kabisa.
Kwa social media sema limitation.
Limitation.
Sema limitation iende kabisa.
Limitation iende kabisa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila mahali unanipata.
Aha.
Sema roho ya limitation iende kabisa.
Roho ya limitation iende kabisa.
Faith anatuma sadaka anasema injili ndiyo hiyo. Ruth Sadaka. Anasema gospel ndio hiyo. Hata Bani sadaka yake inaingia. Anasema gospel ndio hiyo.
Amen. Amen.
Hata Emma ametuma sadaka yake, anasema hiyo ndio gospel.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Unaona watu wanapenda ukweli.
Aha.
Let me tell you, usiwahi kuwa muongo. Watu wanaweza kudanganya ni kama wanapenda uongo, lakini hawapendi uongo.
Aha. Sure.
Watu wanapenda ukweli.
Amen.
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 Na Mungu anapenda nini?
Ukweli.
Mahali pako na ukweli pako na baraka.
Amen.
Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Unaposoma hiyo scripture ikienda kuisha, na kuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Especially wewe umeinua mikono ya kwamba 2022 hata before mwezi wa tatu utakuja hapa na ushuhuda.
Aha. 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 Amen.
Lakini ushuhuda wako utakuwa unautoa na ukali.
Aha.
Unawaambia wamama mkae na Mungu na mchukie dhambi na mpende Injili.
Aha. Aha. Aha.
Vile nilibadilika ndio niliona Mungu.
Aha.
Vile niliwacha masengenyo ndio niliona Mungu.
Amen. Aha. Aha.
Vile niliwacha usherati ndio nilianza kuona Mungu.
Aha. Amen.
Nimekaa miaka mingi bila kuona Mungu, lakini tangu apostle atuhubirie mambo ya limitation na kutembea na Mungu, kupenda Mungu, kuchukia dhambi, nimeanza kuona baraka.
Aha. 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 Aha.
Kama ni wewe sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Are you here somebody?
Yes.
Na kama utaenda chini, enda na Mungu.
Amen.
Atakuinua.
Hallelujah.
Kama watu watakuachilia, wakuachilie. Sisa moja alikuja kwetu kitambo sana. Alikuwa na nyumba mahali, alikuwa anafanya kazi na akafutwa. Sasa mwezi wa kwanza akadanganya landlord, unajua pesa yangu haijaingia. Hakuwa anawaambia kama amefutwa kazi. Bado unasimama ile Luka yangu nimekuambia. Luka chapter ngapi?
5 verse 1.
Usinisomee hapo, nisomee hapo. Akakaa landlord mwezi wa pili, akadanganya landlord bado mshahara wetu umechelewa, unajua, na hata kusema kama amefutwa kazi. Siku ya tatu mimi mwezi wa tatu akaenda kwa mtu fulani. Akamwambia si unitafutie tu 10,000 peke yake tu nilipe nyumba. Nitakulipa. Huyo mjamaa anasema kwa nini, akamuuliza kwa nini huna pesa? Akamwambia nilifutwa kazi mahali nilikuwa nafanya kazi, mlikuwa mnajua nilifutwa kazi. Akamwambia na mimi ile kampuni uliniacha nilipandishwa, mimi ndio mkubwa. So instead ya kukopesha pesa, kuja ni kuajiri kazi, ulipe yule mtu. Amen.
Amen.
Basi yule madam akaenda, alikuwa sister hajaolewa. Alipoenda kwa ile kazi akafanya interview, akapita. Yule jamaa ndio anamfanyisha interview. Amen.
Amen.
Shetani yuko kila mahali. Ukiona njia ikiwa rahisi, think twice.
Amen.
Think what?
Twice.
Afadhali upitie barabara mrefu, upande na stairs kuliko upande na lift, lakini ukuwe na experience ya kupanda kivyako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yule mjamaa akampatia kila barua, akamuonyesha ndio hii, lakini akamwambia kabla sija kazi hii hujapata, lazima tulale na wewe. Unajua masa madam amefungwa pande na amefungwa pande, ajui sasa atafanya nini. Amen.
Amen.
Sasa anataka kulala na yeye, kitu kingine namwambia hapana. Mungu atatoka kwako.
Amen.
Kitu kingine namwambia na ukikosa kulala na yeye pesa itatoka wapi? Na kazi ndio hii na barua imeandikwa. Tena unastahili kuripoti kazi Monday, saa hiyo wanaongea Friday. Anasema kwa sababu nyumba, unajua tayari nyumba ilikuwa ishafungwa. Akamwambia kwa sababu nyumba imefungwa, twende tukalale kwangu, alafu Monday utatoka, hata tutakupatia advance ya kulipa nyumba. Kitu kingine namwambia kumbuka umeokoka. Do you know anytime unaingia kwa dhambi Mungu huwa anaongea na wewe.
Yes.
Anakunyaka anakuambia kumbuka umeokoka.
Aha.
Unaibisha kanisa. Unaibisha kanisa la Kristo. Amen.
Amen.
Akauliza sasa nitafanya nini? Akasema wacha, okay, akamwambia huyu jamaa sawa, wacha niende nitakuja jioni. Saa hiyo akasema, akakimbia akapitia kwa kanisa. Amen.
Amen.
Akaenda akamwambia pastor, mimi nataka tu nikuona dakika moja tu, dakika moja. Hapa niko na shida nimeingia. Let me tell you, kabla hujaingia kwa mashida kabisa na kabisa, tembea hapa uone Mungu.
Amen.
Nasema pitia kwa madhabahu.
Hallelujah.
Uambie Mungu, hata kama una sadaka, umulilie Mungu katika hii madhabahu. Hata kama hakuna pastor, upige magoti kichwa yako ikigusa hii madhabahu.
Aha. Aha. Aha.
Umwambie Mungu niondoe katika hii njanga. Mimi nataka kutoa ushuhuda ulio hai.
Amen. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Akaja akatukuta kwa kanisa. Tukamwambia fanya hivi, tumekuombea saa hii. Unajua tulimwombea, alikuwa anafikiri tutampatia pesa. Wengine hamuhitaji pesa. Mtihani tu unafanyiwa. Na ukipita hiyo mtihani, Kwisha maneno umeendelea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukamwombea, tukamwambia Mungu saidia huyu sister, na tulipomaliza maombi tukamwambia enda kwa huyo mjamaa. Si yako amekwambia mkutane kwa hoteli fulani. Enda umwambie kazi yake na yeye go to hell.
Amen.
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 Akaenda. Unajua kuna watu wanapopata neno la pastor wanaishikanga vizuri sana. Na ndio tulikuwa tunafundishwa na Pastor Judy asubuhi jinsi ya kutembea na unabii.
Amen. Amen. Amen.
Pastor alimwambia twende, enda waambie huyo mtu pesa yako, kazi yako, mshindwe mashetani nyinyi mwenda kabisa. Akaenda akakutana na yeye, walikuwa karibu tu, akakutana na yeye akamwambia hivyo. Akakuja kwa kanisa anangojea tumpatie pesa na si pesa hata hatuna. Sasa siku hiyo ile ilitendeka, akalala church. Hakuna mattress, hata hakuwa amebeba kitu, ako hivyo hivyo alivyo. Na unajua wadada wa Nairobi vile wanakuanga tu, yani, na amelala hapo anakuliwa na hizo mosquito zote siku hiyo, na hakuna kuoga, hakukuwa na mbafu na hakukuwa hata choo ilikuwa ni ya shida. Lakini asubuhi, sema asubuhi, kukatokea mama mwingine amekuwa akimtafuta miaka mingi sana.
Asubuhi.
Miaka mingi sana. Akafuatanisha, akafuatanisha, akaconnect, akaconnect mpaka akatafutwa mahali yako. Yule mama akamwambia, oh my daughter, nimekuwa nikiumizwa na Mungu, moyo wangu ukiumia sana. Nikikufikiria, Mungu aliniambia nikusaidie kitambo sana. Ile wakati tu tulikuwa tunaonana miaka 7 iliyopita. Na hiyo miaka yote nimekuwa nikiumia, nikisikia nimekosea Mungu. Please kuja tukalala kwangu leo, alafu nikuambie vile Mungu alikuwa ameniambia. Haleluya.
Amen.
Haki, msichana anatembea, haamini macho yake. Hajamwambia kwamba amefungiwa nyumba.
Aha.
Amelala kwa kanisa. Hapo amempata, alikuwa anafikiri amekuja ibada. Si ibada, hapo ndio imefanyika nyumba yake usiku huo.
Amen.
Sasa wanaenda pamoja, hajui kama huyu sisa nyumba imefungwa na hata hakukula usiku.
Amen.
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 Wakaenda wakafika kwa nyumba. Mama anaanza. Unajua mama amefurahia kwa sababu amempata. Anamuelezea story hiyo ya vile Mungu alikuwa vile ameshindia akimtafuta. Msichana analia. Mama anafikiri analia kwa sababu msichana analia kwa sababu ya vile mama anaongea. Kumbe msichana anajaribu kufikiria nyumba yake imefungwa miezi 3. Amen.
Amen.
Basi msichana akakuja akajikombosa na akamuelezea. Oh my God. Mama akamwambia, hiyo ndiyo siku yako ya mwisho kukaa nyumba ya kukondisha.
Amen.
Niko na nyumba nyingi sana.
Hallelujah.
Niko na nyumba nyingi sana.
Amen.
Nitakupatia moja ikaa yako.
Hallelujah.
Namba 2, wewe ndio utasimamia kazi zangu.
Amen.
Ilikuwa ni usiku moja tu haribu ushuhuda na muujiza upotee na unabii upotee.
Aha.
Lakini kwa sababu ya kukaa na utakatifu wa Mungu na kushikilia Mungu na kusema liwe na liwalo, afadhali nikuliwe na umbu siku moja na nibarikiwe miaka yangu yote.
Aha. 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 Aha.
Si nimetumwa na Bwana nitangaze, anayejifanya kizuizi kwako, Mungu atakupa courage ya kukabiliana na yeye, na Bwana atakwenda kukusaidia.
Amen. Aha. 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 Amen.
Piga piga makofi na ukamate neema.
Hallelujah.
Tusomewe hiyo scripture alafu Mungu atubariki sana.
Luka 5 mstari wa kwanza.
Mungu akubariki sana wewe ambao unasema Bwana Yesu asifiwe na kupata vizuri. Ni Jane kutoka Mashinari. Mungu akubariki sana. Huyu ako kwa redio anasema nataka kufunguliwa, nimehangaika sana na ni Wambua. Wambua, Mungu anakufungua leo leo katika jina la Yesu.
Amen.
Wengi wanatuma maujumbe hapa. Mungu awabariki nyinyi wote mnawasiliana nasi. Mtumishi wa Mungu na kupata nikiwa Ndongoni, tuko pamoja kabisa. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha tusome hiyo scripture alafu tupate nafasi ya kuomba.
Siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongamana, wanasikiliza neno la Mungu.
Siku moja Aha. Aha.
Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni aisongeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa. Akaketi, akafundisha umati wa watu wakiwa ndani ya mashua. Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, katupe nyavu zenu pate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema, nitatupa nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi, Hata nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawaita wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili samaki, hata karibu zingezama.
Haleluya.
Amen.
Hawa ni mitume ama wanafunzi wa Yesu. Maandiko inasema walienda kufua samaki na usiku wote hata kamoja hawakupata. Glory to God. Hata kasamaki kamoja hawakupata.
Amen.
Na walipokuwa wanakusanya nyavu zao waende kwao, maandiko inasema Yesu akatokea. Ukiwa rafiki wa Yesu, hapo unasikia ni kama unakufa moyo, hapo ndipo atatokea.
Aha. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiamua na uwape ya kwamba nitatembea na Yesu na liwe na liwalo, hapo unakuja kuzama tu hivi. Anatokeanga tu hapo. Maandiko inasema wakafanya kazi usiku mzima. Wakati wa usiku samaki ndio zinakuanga nyingi kwa bahari, huwa zinakuja kuja, zinatoka huko ndani zinakuja kuja hapa nje. Kwa hivyo ndio wanastahili kupata, lakini hawakupata. Hii roho ya limitation iliwafunga kabisa.
Aha.
Na walipokuwa wanasema tumechoka, I'm tired. Nimechoka na mambo ya wokovu.
Aha.
Nimechoka na biashara mimi. Mimi nimechoka hata na mambo ya kuolewa. Nimechoka mimi. Nimechoka na mambo ya kutafuta kazi. Mimi nimechoka. Wakati walikuwa wanafika mahali waseme wamechoka, maandiko inasema Yesu akaingia. Nimetumwa na Bwana nitangazie wewe ambao unahisi umechoka, ndio Yesu anaingia. Nasema ndio Yesu anaingia. Yesu ndio anaingia. Wewe unahisi ya kwamba biashara umechoka, Yesu ndio anaingia.
Aha. Amen.
Na amekuja kuondoa limitation.
Aha.
Nasema amekuja kuondoa limitation.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nitangazie mtu katika hii nyumba.
Aha.
Mwingine anatupata social media na wengine wengi wako kwa redio.
Aha. Aha.
Hapo unasikia ni kama umechoka, naye Yesu ndio anaingia.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Akamuita Petero, akamwambia njoo hapa. Akamwambia hebu rudisheni nyavu zenu kwa maji. Akamwambia la, la, Rabi, hapana. Tumekuwa hapa usiku mzima. Tunajua hapa ni Kathekani, hakuna biashara hapa. Tumekuwa hapa miaka hiyo yote. Tunajua huduma vile inakaa hapa ni ngumu.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Wakamwambia wamejaribu, imeshindikana. Sisi ni ma-expert. Tuko na kampuni yetu ya samaki. Sisi ndio huwa tuna supply county na samaki. Kwa hivyo tukikwambia hakuna samaki, elewa hakuna samaki.
Aha.
Yesu alijua ya kwamba shida si samaki. Shida ni kama mstari shetani amechora.
Aha.
Ni speed governor wamewekewa.
Aha.
Yesu akamwambia hapana, rudisheni nyavu zenu kwa maji.
Amen.
Petro akasema sawa mwalimu, kwa sababu umesema tu. Wacha tunarudisha, si kwa sababu tutapata samaki, tunarudisha tu kwa sababu umesema.
Aha.
Let me tell you, kuna maneno huwa tutakunenea mwaka huu haikai, yani haikai reality kwako.
Aha. Amen.
Lakini ukiifuata maana tumeisema, Yesu atatimiza.
Aha. Hallelujah.
Anasema Yesu ataivalidate.
Amen.
Yesu ataivalidate.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanasema Yohana, Petero na wale wengine wakarusha nyavu zao kwa maji, lakini si kwa sababu walikuwa wanataka, ni kwa sababu tu wanafanya kutii.
Aha.
Maana wamefanya kazi usiku mzima 12 hours, kutoka saa 12 jioni mpaka asubuhi. Sasa anakuja saa 12. Let me tell you, kuna muujiza uko karibu kutendeka wakati unasikia kuchoka.
Amen.
Siku ile utasikia ni kama hutaki kuomba, kuna muujiza. Siku ile utaamuka usikie hutaki kwenda kanisani, kuna muujiza.
Amen.
Siku ile utafungua hiyo redio unipate nikihubiri, unasikia ni kama hutaki kunisikiza, kuna muujiza.
Amen. Aha. Amen.
Utakapoingia kwa internet usikie ni kama kuna kitu inakwambia wachana na Meshack.
Aha.
There is something is around to happen in your life. The moment you feel like you are exhausted, that is the moment God takes over.
Amen. Aha.
Your weakness is the strength of God.
Amen. Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze, limitation inaondoka.
Aha. Amen.
Sema yes.
Yes.
Glory to God.
Amen.
Wakarusha nyavu zao baharini. Hey! Walipokuwa wanarusha tu samaki zinaanza kuziingiza zenyewe. Ni kama zimetumwa. Amen.
Amen.
Samaki zinajiingiza zenyewe. Aya, ngaya, wakaitana. Hey, hebu shika hapo, iko karibu kukatika. Wakaanza kuita hata wengine walikuwa nje. Kujeni, kujeni mtusaidie.
Usiku mzima wamekaa bila kitu. Just 1 minute, nyavu zao zimejaa samaki.
Amen.
Wakazitoa wakazirusha hapo nje. Wakasema, what kind of man is this? Wakasema, from today we will follow you. Now it's not about samakis now.
Hallelujah.
We will follow. What we have seen, we have never seen in our life. Na kuambia Mungu uone kitu hujawahi ona.
Amen. Aha.
Kitu itakufanya ufuate Mungu.
Amen.
Nasema Mungu akupatie testimony.
Aha.
Muujiza ambao itakufanya umfuate milele.
Amen.
Kiasi ya kwamba siku ile utaingia kwa matatizo, utakumbuka vile alikutendea.
Aha.
Useme liwe na liwalo.
Amen.
I cannot compromise my faith.
Aha. Aha.
Glory to God.
Amen.
Wakauliza, what kind of man is this? Tumehangaika hiyo usiku yote hapa na hatukupata kitu. Anakuja tu anasema weka. Let me tell you, what will make you prosperous is prophecy.
Amen.
Prophecy is profit.
Hallelujah.
No, you are sleeping here today.
I'm awake, man of God.
Tingiza mtu mwambie amka.
Amka.
Maroho ya limitation naona ni kama imeanza kukamata.
Mara ya limitation naona ni kama inaanza, lakini hapo inaanza kukamata.
Lakini hapo inataka kukamatia. Hapo ndio itachomokea.
Hapo ndio itachomokea.
Wamespend usiku mzima. Yesu anasema rusha hapa. Wanarusha. Neno moja ya unabii inaweza sababisha nyavu zako zijae samaki.
Amen.
Amina kidogo sana hiyo.
Amen.
Kutii. Rusha hapa. Wanarusha.
Uh-huh.
Hey, wakasema, what kind of man is this? What kind of man is this?
My God.
No, no, wakasema, no, no, from today we will follow this man. We will follow this man.
Amen. Aha.
Jesus, wherever you go, we will go with you.
Aha.
It doesn't matter how people will talk against us. No, we will love King's Love Ministry with all our hearts.
Amen. Aha. Aha.
Because what we have seen God doing to us, nobody can do it.
Aha. Aha.
Wherever you are, I decree and declare, your time to receive your miracle is today.
Yes. Aha. Aha. Amen.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
God bless you so much, wewe ambao unatupata hapo kwa redio na wewe ambao unaendelea kutuma sadaka zako hapa. Sadaka ile unatuma leo ni ya muhimu sana, ni ya kuua roho ya limitation. And I'm telling you, ukitembea na Mungu, upende Mungu na moyo wako wote na usijali watu wanasema nini, wakufukuse wasikufukuse. Kama wewe ndio umeokoka kwenu wa kwanza na wanakuchukia. Kuna mama alikuja hapa juzi na anatusikizanga tu kwa redio Sunday. Akasema ya kwamba amechukiwa na watu wa kwao, maana ameanza kuambiwa ameingiza pastor kwa nyumba yake, na ni redio tu, ninahubiri kwa redio, hata sijawahi muona na hajawahi niona. Let me tell you, hata watu wakikuchukia na ubaki na Mungu, baki na Mungu.
Amen.
Amina, sijaisikia nzuri.
Amen.
Uko hapo na hujaokoka, limitation kwanza kuvunjika inaanza na kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Inua mkono moja, mkono mwingine wako kwa kifua chako. Nataka urudie hii maneno kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Siku ya leo nimesikia neno lako na nimeamua kwa moyo wangu wote ya kwamba nitakupokea.
Siku ya leo nimesikia neno lako, nimeamua kwa moyo wangu wote ya kwamba nitakupokea.
Ninakupokea leo.
Ninakupokea leo.
Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha walio hai.
Vuta jina langu kutoka kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha walio hai, na kuanzia leo nimeokoka.
Na kuanzia leo nimeokoka. Nijaze na Roho Mtakatifu na uniondolee roho ya limitation na unibariki mwaka wa 2022.
Nijaze na Roho Mtakatifu na uniondolee roho ya limitation na unibariki mwaka wa 2022.
Ndio nikuje kwa madhabahu ya King's Love Ministry Kathekani, nikuje kushuhudia ushuhuda ulio hai, ya kwamba kupitia neno la mtumishi wa Bwana milango ilifunguka.
Ndio nikuje kwa madhabahu ya Kings of Ministry Kathekani, nikuje kushuhudia ushuhuda ulio hai, ya kwamba kupitia neno la mtumishi wa Bwana milango ilifunguka.
Kupitia neno la mtumishi wa Bwana nilipita interview.
Kupitia neno la mtumishi wa Bwana nilipita interview.
Kupitia neno la mtumishi wa Bwana nilipata kazi mpya.
Kupitia neno la mtumishi wa Bwana nilipata kazi mpya.
Kupitia neno la mtumishi wa Bwana nimebarikiwa na ndoa.
Kupitia neno la mtumishi wa Bwana nimebarikiwa na ndoa.
Kupitia neno la mtumishi wa Bwana aibu imeondoka katika jina la Yesu.
Kupitia neno la mtumishi wa Bwana aibu imeondoka katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri na useme amina.
Hallelujah. Amina.
Nataka niombe na wewe, na maombi yangu yale nitakuwa nikiomba na wewe ndio ya mwisho, lakini kabla sijamaliza, tuna ibada kubwa sana zinaanza hii coming Friday, Saturday na Sunday, na itakuwa ni ibada za ukombozi, uponyaji na urejesho.
Amen.
Na Mungu akubariki sana. Hapa kuna King's Love Ministry Kathekani.
Kathekani ukifika Mtito wa Ndei, chukua pikipiki ama ambia mtu wa pikipiki kama uko na gari, mwambie akuongoze, atakuleta Kathekani. Ukifika Kambo, kama unatoka Kibwezi, unatoka Kiundwani, unatoka Makindu, ukifika Kambo peke yake ama Mtito wa Ndei, uliza mtu wa pikipiki akuongoze, utafika hapa. Kama unatoka Kilumilo, unatoka kule chini Subati, unatoka na huko Kalimani, unatoka na huko Nzoila, uliza mtu wa pikipiki tu atakusaidia. Mwambie unataka akupeleke Kathekani. Ukifika soko ya Kathekani tu hivi, uliza yule pastor anakuanga kwa redio anaitwa Apostle Meshack Kiilu. Huwa ninapatikana hapa Saturday saa 3 asubuhi na Sunday kutoka saa 2. Leta wagonjwa wote, wacha kukaa na wagonjwa. Umewapeleka kwa matibabu hawajapona. Umehangaika kila mahali, umeenda kwa waganga, sasa hujaona msaada. Ni masaa ya tuamini Mungu na tutaona Mungu kwa nyumba yako. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Na kutoka Monday all the way to Friday tuko na lunch hour inaanza saa 6 to saa 8. Make sure umekuja lunch hour zetu zinakuanga za baraka sana na Mungu atakubariki. Namba yetu ya simu ambayo unaweza ukatuma sadaka yako, fungu lako la 10, useme mtumishi wa Bwana, nataka nijiunganishe na hiyo madhabahu, ni 0723 365 099. Ya kwamba nitairudia tena 0723 365 099. Na pia unaweza nitumia ujumbe mfupi uniambie kama umeokoka na ama kama kuna mambo unataka nikuombee na nitakuombea. Wacha tuamini pamoja, tufunge programu ya leo na maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, wale wametupata kwa redio na wale wako kwa social media. Mungu, ninanena ya kwamba kupitia neema hii na mafuta ambayo imenisimamisha miaka hiyo yote na commission na power ya Mungu ambayo inatembea katika hii madhabahu, limitation ambayo iko ndani ya maisha yako nimeivunja in the name of Jesus. Maroho ambayo imekuwekea kiwango kimoja, ati huwezi ukapata hela, ati huwezi ukapata ndoa, ati huwezi ukapata mashamba, ati huwezi kutafuta hata maisha mazuri, hiyo maroho nimeilaani katika jina la Yesu, na kwa jina iliyo zaidi ya majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimefungua mamilioni na mamilioni ya watu wakapata kubarikiwa. Barikiweni na kazi, barikiweni na mashamba, barikiweni na maisha mazuri, barikiwa na huduma kubwa, barikiwa na maisha mazuri, barikiwa na amani, barikiwa na uponyaji. Pokea ukombozi, pokea uponyaji, pokea miujiza ya kila aina. In Jesus' name we pray and we believe.
Amen.
Amen. Kiilu Meshack is my name.
Amen.
Bye bye for now. In the name of Jesus, the Son of the living God.
Amen. Amen.
Hallelujah.